Karibu katika episodi ya 5, simulizi inaitwa Mwanamke Panzi. Nikukumbushe tu ya kwamba unaweza ukajipatia t-shirt nzuri kabisa kutoka hapa Simulizi Mix. Unaweza ukawasiliana nasi kwa njia ya WhatsApp kisha ukaoda t-shirt yako safi kabisa ya Form 6 pamoja na round. Tucheki WhatsApp kupitia namba 0677 062 012. Weka oda yako ya t-shirt mapema kabisa uweze kupata mzigo popote pale, tutakutumia. Hii ni episodi ya 5. Nikukumbushe tulipoishia katika episodi ya 4, tuliona ya kwamba Mama Pili alienda kwa mganga na sharti alilopewa ni kwamba mganga alimwambia anahitaji damu ya binti yule, yani damu yake ya usichana, yani shuka lake la kwanza ambalo litampa uhai kijana wake na balaa kwa binti yule litaendelea. Hiyo ndio njia pekee ambayo itabidi apeleke damu bila kumshurutisha, iwe ya ridhaa yake mwenyewe. Tukabaki tunaulizana katika episode ya 4, je, atafanikisha Mama Pili au itakuwa ni kisanga kingine? Karibu sana, tuendelee. Langu jina Lucas Lumbasi kutoka hapa Simulizi Mix. Sharti la mganga lilimwacha hoi Mama Pili, maana kuelewa vizuri, ila kwa sababu ya mwanae ilibidi tu akubaliane na mganga, maana hakuwa na namna nyingine. Aliwaza sana, mwisho alikumbuka siku yenyewe ya uchumba alimuona mama wa kambo wa Mwantumu. Alitaka kusababisha balaa, akaona huyo akipanga naye mpango anaweza msaidia kidogo. Alipata matumaini na kumwambia mganga, sawa, na kuahidi nitaleta, ila kijana wangu si ataondoka kwenye balaa kabisa. Mganga alijibu na kumpa ruksa Mama Pili aondoke. Aliondoka akiwa na wazo la kukutana na mama wa kambo wa Mwantumu ambaye ni Mama Warda. Hivyo alipitilia moja kwa moja hadi kwa kina Mwantumu. Alipiga hodi kama bahati hivi, aliyemfungulia ndo alimfuata. Mama Warda baada ya kumuona alivuta midomo yake, maana hakupatana naye toka jana. Haya, karibu mgeni usiotarajiwa, alimwambia Mama Pili. Asante, ila siingie ndani, na shida na wewe. Shida na mimi? Kwanza nicheke. Mimi niwezaje kukusaidia sasa? Naweza mimi kukusaidia nini wewe? Achana na haya bwana. Shida yangu ni kama shida yako tu. Mwenyewe nataka kuvuruga hii ndoa ya Mwantumu. Aliongea polepole kumwambia Mama Warda ambaye aliona mbona ni zari, akatoka na nje kabisa, kisha akaanza kwenda naye kama anamsindikiza Mapili. Niambie, unataka nini kwake? Wakati unajikuta mama yake mzazi? Ilibidi Mama Warda amjibu. We naye, hebu acha tu, hizo ni hadithi ndefu bwana. Ila acha nikusimulie. Mama Pili aliongea kisha akajifuta jasho na mtandio wake na kuanza kumwambia. Unajua Mama Warda, we ni mwanamke na ni mtu mzima. Na unatambua kabisa Mwantumu ni mtoto wa mume wako na ni mkubwa. Kwa hiyo una hofu siku moja unaweza pata tatizo, baba yake akampa imani mwanae na wanao akabaki hawana chao. Ndio maana unamchukia. Hiyo sio hadithi niliyotaka kusikia toka kwako. Wewe niambie ya kwako bwana. Okay basi sawa, kama ulikuwa hujui, Mwantumu ana nyota kali sana ya pesa. Yaani kali sana. Na hapa nilipo nimetoka kwa mganga. Nilikuwa nikienda huko mara kwa mara ili anitengenezee namna ya kumweka karibu Mwantumu, ili kusudi nizidi kufaidika kupitia nyota yake, na kwa hilo nimefanikiwa pakubwa. Mama Pili alipumzika kuongea kwanza, kisha akaendelea. Hivyo hujiulizi kwa nini najikomba sana kwake kwa sababu ya nyota yake tu? Sasa hapa kuna huyu kijana Faris, mtoto wa diwani. Ni tajiri sana, lakini hujiulizi kwa nini mtu kama yeye mwenye pesa zake tena aache wanawake kibao kwa mjini eti aje amuoe Mwantumu? Hujiulizi kwa nini? Ni kwa ajili ya nyota yake, kwa sababu anatambua kabisa endapo atamuoa Mwantumu basi atafanikiwa pakubwa zaidi ya alipo. Mama Warda alibaki mdomo wazi huku akimwangalia Mama Pili kisha akamuuliza, na kwa nini unaniambia haya mimi? Kwani kuna ulazima wa mimi kujua? We naye usijifanye utake kujua, mimi nataka nikupe mbinu bwana. Ona sasa, nafahamu kama unatamani Mwantumu akaolewe na mtoto wa bosi wa mume wako, si ndio? Sasa kwa nini usinipe nafasi nikusaidie akaolewe naye? Alafu kinisaidia utataka nikulipe nini? We mwanamke vipi wewe? Bwana we, mimi sihitaji pesa wala mgao wote, maana nafahamu mnafanya hivyo kwa maslahi yenu. Ila kuna kitu kingine kidogo nitahitaji kutoka kwako. Ila kwanza nikusaidie Mwantumu asiolewe na huyo kijana, akaolewe huko ili mfanikiwe nyie. Mama Pili alizidi kumpa Mama Warda maneno matamu ya ushawishi. Hatimaye akaingia King na kukubaliana naye. Ila pamoja na yote hayo, Mama Pili lengo lake moja tu, shuka la kwanza la usichana la Mwantumu. Bila kujua kama Mwantumu shuka lake tayari linamilikiwa na mtu mwingine kabisa ambaye ni mchumba wake Faris. Na kibaya zaidi, mganga akasema damu ya bila shuruti. Wakati huo ilimtoka kwa shuruti, maana alifanyeje? Alibakwa. Tunafahamu kabisa Faris alimbaka Mwantumu, na mganga anasema anahitaji damu iliyomtoka bila shuruti. Hii picha bado mbichi. Basi upande wa mjini huku Dar es Salaam, kwenye nyumba ambayo tuliiona hapo awali, kijana Kato aliwasili majira ya usiku sana nyumbani kwao. Alishangaa kumkuta mzee Suleiman alifika na kumsalimia kwa adabu zote pamoja na mzee aliyekuwa amekaa naye ambaye ni baba yake. Mzee Suleiman, mbona usiku sana? Kato ilibidi ahoji, maana ni saa 5 kuelekea saa 6. Kwa sababu imebidi nimuite aje anipe mwafaka kuhusu binti yake kuolewa na wewe mwanangu. Mzee yule aliongea. Ah, baba, lakini huu ni usiku sana, kwa nini usingemuita kesho? Ah, kwa sababu usingekuwepo, maana hii mada inakuhusu. Hapo kijana Kato ilibidi akae kwa utulivu. Sasa Suleiman, mueleze. Ah, ndio boss Kato, tayari binti yangu ameridhia kuolewa na wewe. Sasa kikubwa ni wewe tu kujiandaa kesho kutwa kufunga naye ndoa. Kuhusu kuonana, ameomba muonane siku mkishafunga ndoa. Mzee Suleiman aliongea huku Kato akiwa akamwangalia. Alitamani kuongea jambo ila baba yake akamkata jicho na kumfanya abaki kimya kabisa. Mwisho alitoa mrejesho. Sawa, nitafanya hivyo. Nipo tayari kufanya hivyo hata kama ni usiku huu. Kato alijibu, kisha akainuka kuelekea chumbani kwake akiwa hana raha, maana kwanza ni kijana mdogo sana, yani ana umri wa miaka 22 tu, alafu hakuwa na mpango wa kuoa akiwa na umri huo. Lakini hana namna kwa sababu kuna jambo lilimfanya akubali kuoa kwa shuruti. Kwa Mwantumu alikuwa busy kuongea na simu yake. Hana mwingine wa kuongea naye zaidi ya Faris. Ukiachana na hilo, kwa sasa muda mwingi yupo chumbani, hana cha kufanya, hatoki nje ya nyumba kwenda kuzurura. Kwa hiyo muda wote alikuwa anahitaji kampani. Kama Pili hayupo, basi ni Faris. Unajua Mwantumu, sipati picha siku ambayo nitakufikisha nyumbani kwangu. Yanamaanisha kwa wakati huo patakuwa kwako kabisa. Hakuna bugudha ya mtu yeyote zaidi yangu na wewe, itakuwa raha sana. Wewe naye unawaza mbali kweli. Sio mchezo kuwa mke wa mtu, alafu mtu mwenyewe wewe yani uchelewe kukasirika. Mwantumu, kwa sasa nimebadilika sana Mwantumu wangu. Hata siamini. Ni sawa usiponiamini, ila nimekumisi sana. Neno hilo lilimfanya Mwantumu akae kimya na kujikuta hana neno tena kwa Faris. Wakati anaongea na simu, mama mdogo wake alikuwa akimsikiliza tu hapo mlangoni. Na mwisho aliondoka huku akitabasamu kwa kujisemea. Ongeeni mtakavyo, ila nakuhakikishia kabisa, huu ndio usiku wako wa mwisho kufurahi, na kuanzia kesho hutokaa upate tabasamu tena. Na ikiwezekana sahau kabisa kuhusu kuolewa na huyo mwanaume unayempenda kupita kiasi. Alijiongelea mama mdogo kisha akachukua simu yake na kupiga sehemu huku akitoka nje kabisa. Simu yake ilipokelewa kisha akaongea. Mume wangu, usiwe na papara, kesho kila kitu kitakuwa sawa. We asubuhi fanya tu kutuma nauli, mengine niachie mimi. Mke wangu, umewezaje kumshawishi Mwantumu hadi ameridhia kuolewa na mtoto wa bosi wangu? Kuwa na imani na mimi. Hukunioa bure. Si ulinipendea akili zangu, si ndio? Nakuamini mke wangu. Ndio. Alikata simu na kurejea ndani kulala. Asubuhi kulipambazuka vizuri tu. Mwantumu alikuwa amezoea asubuhi bibi yake akiamka basi lazima aende chumbani kwake kabla hajaanza shughuli yoyote ile. Ila siku hiyo mambo yalikuwa tofauti, maana bibi hakutokea kabisa. Masaa alisogea, akaanza kuingiwa na hofu. Mpaka majira ya saa 8 bibi yake hakuja kumwona chumbani kwake. Ikabidi sasa amuite mamdogo wake ili amuulize. Mamdogo wake hakuitika, hivyo alipata hofu zaidi, akatoka nje ya chumba chake na kumkuta akiwa amekaa sebleni. Alimsalimia kwa bashasha, mamdogo aliitikia. Marehaba Mwantumu. Hujambo mwanangu? Mwantumu alishtuka kwanza kisha akamwangalia tena. Ndipo akakumbuka kumuuliza. Kwani bibi yuko wapi? Alihoji kiupole. Kuhusu bibi yako, sifahamu, labda akamwangalia chumbani kwake. Mamdogo alimjibu akiwa mtulivu sana, huku anashushia matunda mdomoni mwake kwa furaha. Mwantumu alishia kumwangalia na mwisho alijongea mpaka chumbani kwa bibi yake.
Alishtuka kumkuta bibi yake amelala akiwa hoi, anatoka jasho jingi sana na mdomo wake ulianza kukauka. Bibi, Mwantumu aliita huku akipiga kelele na kumuita mamdogo wake ambaye alikuja bila hofu wala wasiwasi wowote ule. Mamdogo, njoo muone bibi yangu jamani, atakufa, aliongea Mwantumu huku machozi yanamtoka. Wakati huo chumbani kwake Faris alikuwa akimpigia simu. Wala hafi kama utatekeleza nitakayokuambia. Maneno ya mamdogo yalimtisha Mwantumu. Ikabidi amwangalie kwanza mamdogo wake. Mamdogo, bibi anaumwa, alafu unaongea kuhusu nini? Naongea kuhusu hivi, ukitaka bibi yako kizee apone, nisikilize kile ninachosema kwako, sawa? Alimwambia Mwantumu, akabaki hamuelewi, maana bibi yake ndo kila kitu kwake, alafu eti yupo kwenye hali mbaya, hawezi hata kuongea. Mamdogo akaona isiwe tabu, alikuwa kavaa pensi kisha akajifunga kanga, alidumbukiza mkono wake mfukoni akatoka na kichupa kidogo kama cha dawa hivi, kisha akamrushia Mwantumu. Mwantumu alishika na kukiangalia kichupa kile, akawa haelewi, ikabidi aulize, kwani hiki nini mamdogo? Hiyo ni chupa ndogo ya sumu, aliongea bila woga wala hofu, huku akimwacha Mwantumu kwenye mshtuko mpaka akakitupa kichupa chini. Sumu? Alihoji baada ya kudondosha kichupa. Mamdogo alinama akakiokota kisha akakifunga vyema, maana mfuniko ulilegea, kisha akamwangalia Mwantumu na kumuinua kichwa chake, maana alikuwa mbali kimawazo, akamwambia, ndo hivyo sasa, bibi yako nimemwekea sumu kwenye chakula usiku wa jana, ndio maana leo yupo hivi. Hafi haraka kwa sababu sumu hii inatafuna taratibu na hata kuitibu pia ni taratibu, na una siku moja ambayo imebaki ambayo ni kesho. Unafaa kumkomboa bibi yako, maana tiba yake ninayo mimi. Mwantumu alijikuta akilegea mwili wote, nywele mpaka roho. Akakaa kabisa chini na kujikunja kama mtoto yatima. Kilio ndo kilimliwaza kwa wakati huo, huku machozi yakimtoka ya kutosha. Kwa nini mamdogo? Kwani bibi yangu akosea nini jamani? Mbona huwa hawaingilii kwenye mambo yenu? Kwa nini mmemfanyia hivi bibi yangu? Machozi yaliyopitiana na kamasi yalijiunga kwa Mwantumu na kuendelea kumwagika. Hapana, alichokosea yeye, yani ni ile tu kukupa kiburi wewe mpaka ukatae kuolewa na mwanaume ambaye umechaguliwa na baba yako, kisha ukaolewa na mwanaume ambaye bibi yako kakushauri uolewe naye. Kwa hiyo unaona kama ndio kosa lake. Hapana, bibi yangu hajafanya hivyo. Faris ni mwanaume ambaye nimemchagua mwenyewe kwa sababu nampenda sana. Mwantumu aliongea kwa ukali kidogo kumwambia mama mdogo wake. Ha, wewe, hebu usinifokee sawa? Itabidi ufate ninachotaka. Sasa bibi yako kabakiza siku ya leo tu na kesho hana muda mrefu. Sasa basi haraka sana toka hapa mpaka kwa huyo malaya mwenzako. Sijui ndo Fanisi, sijui Farasi, sijui Farisi, aho utajua mwenyewe. Haraka sana kamkatae na urudi hapa tuje tuanze safari kwenda mjini. Maandalizi yafanyike ili kesho uolewe, sawa? Mamdogo aliongea akiwa serious, anamaanisha hana utani. Mwantumu alipigwa na butwaa, alibaki elewi mpaka mdomo wake aliwacha wazi kabisa. Hana ambacho kinamwingia akilini. Yaani kavishwa pete jana tu na Farisi wake, alafu leo tena akamkatae na kwenda kuolewa na mwanaume mwingine. Hapana jamani, haiwezekani, sio kweli mamdogo, sio kweli. Siamini kama upo hivyo mamdogo, eh? Hebu naomba uniache, siwezi mimi, siwezi kuolewa na mtu mwingine, nampenda Faris peke yake. Anaongea Mwantumu akiwa anambembeleza mamdogo wake kwa kumshika miguu asimfanyie hivyo, ila hakuelewa. Zaidi alimpush na kumwambia kama hataki basi amwache bibi yake afe na yeye ajari furaha yake ya kuolewa na mwanaume anayempenda. Mamdogo taratibu aliondoka chumbani akimwacha Mwantumu analia bila chaguo. Alipofika mlangoni alikumbana na Warda akiwa kashika simu ya Mwantumu. Wewe, hiyo simu ya nini tena? Mama, shemeji kapiga sana, hata dada hajapokea. Nimepokea nikamwambia acha nimpelekee dada. Warda alijibu na kumpatia mama yake simu. Sawa mwanangu, kamuite kaka yako umwambie mama kasema tujiandae tunaondoka jioni. He, kweli mama tunarudi nyumbani? Ndiyo, fanya haraka mwanangu. Warda alifurahi na kuondoka huku mamdogo akirejea chumbani alipomwacha Mwantumu na kumpatia simu Mwantumu. Simu ilikuwa hewani muda huo. Mwantumu mpenzi, simu yako hii, mumeo mtarajiwa anapiga. Sijui amekumisi sana.
Aliongea mamdogo huku akijua kabisa ana msanifu Mwantumu. Alichukua na kuikata. Faris huko kwao alishtuka baada ya kuona simu yake imekatwa na kujiuliza mengi sana juu ya mwanamke huyo. Ah, nini hiki? Huyu mwanamke ana tatizo gani tena? Faris alibaki anajiuliza. Mbona umemkatia simu yake? Mamdogo alimhoji Mwantumu ambaye hakuwa na jibu zaidi. Aliinuka huku akimwangalia bibi yake na mamdogo wake ambaye alitamani hata ampige ila uwezo huo hana kabisa. Alifungua mlango wa chumba cha bibi yake akatoa nguo zote alizokuwa akajitanda kama mchumba wa mtu. Alibaki na kimtandio chepesi sana, kisha alianza kutembea kuelekea ulipo mlango wa kutokea nje. Mamdogo wake alimfuata nyuma aone kipi anaenda kufanya. Mwantumu alitoka kabisa nje ya nyumba, ili hali ni makosa kisheria. Alitakiwa akae ndani mpaka siku ya ndoa yake, ila kwake alikuwa tayari kashaona kesho yake isiyo na mwangaza. Alitembea njiani huku akikutana na watu ambao tayari wanafahamu kachumbiwa, wakimshangaa sana. Jamani, huyu si Mwantumu huyu? Ndiyo ni yeye. Sasa mbona anarandaranda barabarani? Kasahau yeye ni mchumba wa mtu tayari. Labda uchumba umevunjika. Minong'ono ya watu haikuacha kusikika masikioni mwake, ila haikuwa sababu ya yeye kuendelea na safari yake. Alifika hadi kituo cha mabodaboda, akaita bodaboda, na bodaboda wake hakuwa mwingine zaidi ya Shabani ambaye aliogopa kumwongelesha kulingana na hali aliyomwona nayo. Nipeleke kwa mzee Diwani, Mwantumu aliongea. Shabani alitaka asite, maana sio ruhusa na itikadi zao mkamwana kwenda ukweni kabla ndoa, ili hali akiwa kwenye uchumba bado. Ila aliona siku hiyo acha afunike kombe tu. Alikanyaga mafuta vyema na safari ikaanza mpaka kwa mzee Diwani. Nyumbani kwa mzee Diwani, mzee Diwani alikuwa ameketi yeye pamoja na mjukuu wake ambaye ni wa jina wake Faris. Hakukuwa na mtu mwingine kwenye nyumba hiyo zaidi ya wafanyakazi wao pamoja na walinzi. Taratibu walikuwa wakicheza karata huku anashushia vinywaji taratibu wanamwagilia moyo. Mbona kama haupo sawa? Maana unacheza karata kwa hasira hadi zinatamani zikugeuzie kibao. Mzee Diwani alimhoji mjukuu wake. Ndio mzee, zingeweza zingenipiga kabisa, tena sio kidogo, maana nimechanganyikiwa. Tayari hapo mkeo mtarajiwa kakuchanganya. Nilijua tu ukishamchumbia kila kitu kitakwisha. Babu, haijawa hivyo, aliongea Farisi wakiwa bado wanajadiliana kuhusu Mwantumu. Ghafla kwa nguvu sana geti la waingia kwa mguu lilifunguliwa na mlinzi, na kwa shari sana Mwantumu aliingia ndani na kuwafanya washangae, maana sio kawaida. Mwantumu alitakiwa awe ndani kama mwali asubiri kuolewa. Mwantumu alitembea kwa hasira. Farisi ikabidi asimame, maana alihisi kama ndoto hivi kumwona Mwantumu pale. Mwantumu, umewezaje kuja hapa? Au hata siku hizi hawafuatilii mambo ya mila? Faris alijikuta akiuliza huku akimsogelea Mwantumu. Mwantumu ambaye alimfikia na kumwangalia sana Faris ambaye hakumuelewa bado. Mwantumu, una nini? Sauti ya vibao viwili kutua kwenye mashavu ya Faris ambaye alishindwa kumalizia kauli yake vilisikika, na babu yake alikuwa amekaa. Sasa alijikuta akiacha kumwagilia moyo na kusimama ajue kipi kimejiri. Mwantumu, umekutwa na nini wewe? Faris alihoji kwa hasira, maana hakuwa akielewa chochote. Nimekutwa na nini? Unadhani sielewi? Unajifanya unataka kunioa wakati una lako jambo. Sasa basi, sipo tayari kuolewa na wewe, kibaka mkubwa wewe. Kauli hiyo ambayo alitoa Mwantumu kwa sauti iliwafanya hadi wafanyakazi na walinzi kusimama washuhudie kinachoendelea. Faris kwake ilikuwa bado ni picha isiyo na director, maana hakujua kilichomsibu Mwantumu. We Mwantumu, upo sawa kweli? Mbona ghafla sana? Faris licha ya kupigwa bado alitamani kujua kipi kimemkuta mkewe mtarajiwa. Alinyoosha mikono yake walau amshike ajue kipi kimemkumba. Niache, usiniguse kabisa. Na mioyo yako ya kishetani, sikupendi na kuchukia. Yaani usiwahi kunitafuta na tusijuane, mimi sikujui. Yaani nawaza ilikuwaje nikakubali kuolewa na wewe wakati tayari ukinidhari. Hey binti, inatosha sasa. Ilibidi mzee Diwani aingilie kati, maana aliona mjukuu wake anazidi kudhalilika bila sababu za msingi. Ndiyo, inatosha kwa sababu sina kauli. Ila huyu mjukuu wako unajua ni kitu gani alinitendea huyo. Sasa basi, ikiwezekana mimi mchukue tu vitu vyenu na Sijui mahali, sijui nini, vyote mlivyoleta hamna kilichotumika. Na lipete lako chukua na usinitambue kibaka wewe. Mwantumu aliongea huku akivua pete yake kwa machungu makubwa sana moyoni, akamtupia Farisi, kisha akageuka kuondoka. Farisi hakuelewa kilichomsibu mpenzi wake, hivyo ikawa ngumu kwake kujizuia. Haraka akawa anamfuata ili ajue nini kimemkumba hadi waachane. Unikome, usinifuate wala kunifuatilia, tusijuane. Na kama ulikuwa hujui, kesho naolewa. Na hivi hapa naenda safari, na huko niendako naenda kuwa mke wa mtu. Hivyo basi punguza kunifuatilia. Ikiwezekana namba yangu futa. Yaani usitake kunijua na usitake kufahamu mimi naenda wapi. Na ikiwezekana kama kukublock ni block kabisa. Mwantumu aliongea na kuondoka zake. Farisi akiwa haelewi moja kwa moja ni kipi kimemsibu Mwantumu, akili yake iligoma kupokea taarifa za kuachwa. Alianza kulisogelea geti, lakini ghafla sana kichwa kilianza kumgonga na kujikuta akianguka chini kama mzigo. Mwantumu alirejea mpaka nyumbani, mahali ambapo alimkuta mama yake mdogo kashapakia vitu vyote muhimu pamoja na bibi yake akiwa kapakiwa kwenye gari ndogo ya kubebea mizigo. Mwantumu aliwahi bila kuuliza akamwone bibi yake anaendeleaje. Alimkuta bado yupo kwenye hali mbaya, tena mbaya zaidi. Gari iliwashwa maana hakuna aliyekuwa amesalia kupanda. Mwantumu alianza kulia huku akimbembeleza mama yake mdogo ampatie tiba bibi yake. Mama mdogo jamani, mbona tayari nimefanya ulivyotaka? Tayari nimeachana na Farisi na kwa namna yote ile hawezi nifuata jamani, naomba mtibu bibi yangu. Mwantumu aliongea huku akimwomba mama yake mdogo aliyekuwa bize kuchati na mume wake, akimwambia kila kitu kitakuwa sawa. Mwantumu aliondoka, hata simu yake hakuikumbuka. Aliacha chumbani kwa bibi yake, na wakati huo nyumba iliachwa bila hata kufungwa. Pili alikuwa akimpigia simu, simu yake ilikuwa inaita tu mpaka inakata, na hii ikampa hofu maana sio kawaida, na ukizingatia Mwantumu ni mtu wa ndani. Sasa iweje asipokee simu? Mama, kuna kitu sielewi. Pili aliongea kumwambia mama yake. Huelewi nini tena? Mama alimoje. Mwantumu naona hapokei simu, na ni muda sasa kuanzia nimeanza kuipiga simu yake lakini hapokei. Aliongea Pili akiwa na maswali kibao kichwani mwake. Ndipo kaka yake akajitokeza nje akiwa na mabegi yake ndani kuashiria na safari. He kaka, kuna nini mbona ghafla? Pili alimoje. Nilijua nitakaa muda lakini kuna kazi ya ghafla imejitokeza ambayo itanihusu mimi kiasi kikubwa. Kwa hiyo lazima niondoke. Omari aliongea na kuanza kupakia mabegi yake kwenye gari yake. Jamani kaka, wewe ulisema utaondoka na Farisi siku akiwa anaondoka? Ndiyo, ila haiwezekani tena na itabidi tu nipite kumwaga. Mama yake alimfuata mwanae na kumwomba akawe makini huko aendako, maana ana hofu kubwa sana kwa mwanae huyo, na hofu yake ni kuhusu panzi aliyemnasa na kumponyoka akaenda kufia kwa mganga. Mama, siku umekuwa na uoga kupita kiasi, mwanao nitakuwa salama tu mbona? Ni sawa lakini hakikisha unaongeza usalama. Mama yako sina raha maana muda mwingi mwanangu yani hayupo mahali ambapo sipafahamu, ila tambua na kupenda sana mwanangu. Aliongea mama Pili na kumkumbatia mwanae kisha wakagana. Aliondoka huku akimwacha Pili mwenye mawazo mengi juu ya Mwantumu asiyepokea simu zake. We naye tulia basi, si akiona simu zako atakutafuta tu bwana. Mama, mimi sidhani kama naziona. Mimi naenda huko huko bwana. Aliongea Pili na kujitupia mtandio kichwani kisha akaondoka kuelekea kwa Mwantumu. Wakati huo Mwantumu na familia yake tayari waliwasili stendi ya mabasi na taratibu kuanza kupakia mizigo kwenye gari ambayo iliwapokea vyema. Ni dhahiri kabisa ilikuwa na taarifa na ujio wa watu hao, hivyo haikuwa ngumu kuingia na mgonjwa kwenye gari. Mwantumu alikuwa ni mtu wa kulia tu kila akimtazama bibi yake, huku akiwa hana neno juu ya anachoambiwa. Alihisi kama alizaliwa kulia tu, hakuwahi pata furaha kila akutanapo na baba yake, na hiyo ndio sababu siku zote alikuwa akimkwepa, na sasa tayari katenganishwa na Farisi. Alijikuta akimkumbuka sana, maana alikuwa tayari amempenda licha ya hadithi yao ya mapenzi kuwa mbaya, lakini tayari alimpenda sana. Upande wa Faris alikuwa akirejewa na fahamu kutoka kwenye usingizi mzito uliomkumba muda anamfuata Mwantumu. Kumbukumbu yake Yalimrejesha kwenye tukio la mwisho la kuachwa na Mwantumu njia panda. Haraka alikurupuka na kujikuta anaita, "Mwantumu!" Baba yake alikuwa pembeni yake, alikuwa akimwangalia tu anavyotaabika kuinuka kwa wasiwasi. Tulia Farisi, huna jipya tena, huenda kwa sasa ashaanza safari kwenda kuolewa. Babu yake aliongea hivyo. Hapana babu, siwezi ruhusu aolewe na mtu mwingine, ni wa kwangu yule. Faris aliongea kwa machungu huku akivaa marapa yaliyokuwa karibu yake, na taratibu alianza kufuata mlango aende kwao Mwantumu. Hivi huoni kama utakuwa unajidhalilisha mjukuu wangu? Hebu fanya utulie bwana, yule hakuwa wa kwako. Hapana babu, yule ni wangu leo, kesho na hata kesho kutwa. Mwantumu hawezi kuniacha mimi bila sababu. Na atambua maisha anayoishi, nahisi kuna sababu nyuma ya pazia, lazima niende kumsaidia babu. La sivyo nitakuwa nimemwacha atumbukie kwenye kisima cha mamba iwapo nitamwachaniza kwa hasira. Faris aliongea kumwambia babu yake ambaye alishindwa kumfanya chochote kile kwa sababu anaujua vyema moto wa mapenzi. Sawa, hakuna mkubwa kwenye mapenzi, ila anatambua kabisa utarudi hapa ukilia. Babu aliongea baada ya Faris kuishia. Faris alifika getini na kugongana na Omari aliyekuja kumwaga Faris kwa haraka zake. Hakutaka kujua Omari kafata nini, ila alimwambia tu ampigie simu Pili amuulize Mwantumu alipo. Lakini bosi, hao sio muhimu. Muulize Pili kuhusu Mwantumu, nahitaji kujua. Faris aliongea kwa hasira, mwisho akajishtukia akamwangalia Omari ambaye alipata mawazo ya ghafla juu ya Faris. Okay, samani, sikufaa kuwa mkali hivi, ila sikia. Ilibidi amsimulie situation ya Mwantumu ilivyokuwa, hali ambayo ilimshtua Omari pia, maana Mwantumu na Pili anawafahamu vyema sana. Anamuona Mwantumu kama anavyomuona Pili. Sasa iweje ghafla namna hiyo Mwantumu abadilike? Sawa bosi, acha nimuulize. Omari alijibu na kupiga simu ambayo iliita kwa Pili. Akashindwa kuipokea kulingana na situation aliyokuwa nayo. Pili alikuwa amekaa kwenye nyumba ya kina Mwantumu akiwa haamini nyumba iko tupu na haina watu, na simu ya Mwantumu ipo chumbani kwa bibi yake, ndio maana ilikuwa haipokelewi. Kilichomchosha zaidi ni tairi za gari. Kwa kuwa alimfahamu vyema Mwantumu, haraka alijiongeza na kutambua kabisa wapi watakuwa wameelekea. Pili alijawa na huzuni kubwa sana, akiwa haamini kama makubwa yamemkuta rafiki yake. Akiwa amejikalia huku akilia, hajui nini cha kufanya. Simu yake iliita tena. Mara hii alipokea na aliyekuwa akimpigia alikuwa kaka yake. Halo kaka. Sauti yake ya machungu na maumivu iliwashtua Omari na Faris ambao hawakutambua ni kipi kimemkumba Pili. Halo Pili, kuna usalama huko? Mbona kama unalia? Omari alioje. Mwantumu kaka, Mwantumu ameondoka kaka. Nahisi mdogo wake kamchukua kwa lazima. Pili aliongea na kuwashtua zaidi. Hapo Faris uvumilivu ulimshinda na haraka alichukua simu ya Omari japo ilikuwa loudspeaker. We Pili, unasemaje wewe? Unamaanisha Mwantumu wangu hayupo? Na kama hayupo atakuwa wapi? Shem, tumeshachelewa. Kwa sasa Mwantumu atakuwa amepelekwa Dar es Salaam, mahali ambapo yeye mwenyewe hapajui. Sasa sielewi ni nini kitamkuta. Pili aliongea huku akilia. Unamaanisha nini? Hebu kuwa straight kwanza. Hebu kaa vizuri unielezee nini chanzo cha yote. Pili alijikuta akitokwa na machozi, ila hakuwa na budi kumwambia nini kimejiri ama nini chanzo. Alielezea situation nzima ilivyokuwa hapo awali baada ya wazazi wa Mwantumu kuwasili na lipi lilikuwa lengo lao la kuja. Na kama ameondoka ni ngumu sana kumrejesha Mwantumu kwa sababu haitajulikana ni wapi alipo, japo ni Dar es Salaam. Hapo Faris alihisi kuvurugwa kabisa na akili. Tena alipokumbuka siku amekuta Mwantumu akipigwa na babake mzazi, hapo ndo akavurugwa kabisa. Sasa bosi, utafanya nini? Omari alimhoji baada ya Pili kukata simu. Tutaondoka wote sasa hivi, aliongea Faris na kumwacha Omari mdomo wazi asielewe Faris ana maana gani. Haraka sana Faris alirejea ndani na kuanza kuandaa safari, huku babu yake akiwa hana hata uwezo wa kumzuia, maana anaelewa sakata la mapenzi. Haikuchukua muda, waliingia kwenye gari, safari ikaanza. Faris alikuwa mwingi wa mawazo, akihisi na kuona namna gani anaenda kumpoteza Mwantumu. Ila aliweka nia thabiti ya kumtafuta hadi kumpata, haijalishi atapitia wakati gani na haijalishi ni wapi atampatia, maana Dar es Salaam ni kubwa sana. Tukiachana na hao, turejee kwa Pili. Pili alirejea nyumbani akiwa mwenye huzuni sana.
Haswa baada ya kugundua kabisa kuwa rafiki yake atakuwa kwenye matatizo makubwa na haelewi ni vipi atampata. Alijikuta akilia sana huku akimkumbuka rafiki yake waliyekuwa naye tangu totoni, wameishi vizuri, haamini kama atapata rafiki mwingine kama Mwantumu duniani hapa. Akiwa mwingi wa huzuni na mawazo, mama yake alifika. Kwa kuwa mama yake alitambua hali ya mwanae, hakutaka kumwendea kichwa kichwa. Alikuwa mpole na mtulivu, huku akijiuliza kitu gani afanye kumtuliza mtoto wake. Alikaa karibu yake na kunyoosha miguu yake kisha akamlaza kwenye mapaja yake. Pili mwenyewe hakuwa na papara, alijilaza kwa wema kabisa kwenye miguu ya mama yake huku akimlalamikia kuhusu kilichojiri. Mama, siamini mama yangu. Yaani maisha ya Mwantumu yanaenda kuwa ya mtumwa. Sidhani kama Mwantumu wangu ataweza mama. Namhurumia sana jamani. Pili aliongea hadi chozi likamtoka. Atawezaje kuishi bila mimi? Licha ya mimi ataishije bila watu anaowafahamu? Na huko alikopelekwa ni sawa na ameenda kuuzwa mama. Mnamsaidiaje? Na sijui hata namsaidiaje mimi. Na simu yenyewe kaacha. Mama yake Pili alijikuta kitabasamu kidogo, kisha akajiweka kwenye hali ya huzuni ili binti yake asimtambue. Huku akizipapasa nywele za Pili, alianza kuongea. Hakuna mwanangu, hakuna anayetambua ni vipi ama aje Mwantumu atasaidika. Lakini Mwantumu ni muomba Mungu na muomba Mungu hachoki, kwa sababu Mungu yupo upande wake. Huna haja ya kufikiria sana mwanangu. Mwantumu wako atakuwa salama kabisa. Kuwa na amani. Weke kubwa, muombe mazuri tu. Mama, nafahamu lakini ujue tu baba yake ana tamaa sana. Yaani yupo radhi kumwozesha kwa yeyote yule, kikubwa apate anachotaka. Huenda hata akaolewa na mzee mtu mzima mama. Pili alijikuta akiongea kile alichokihisi yeye. Hapana mwanangu, usiwaze hayo. Mama yake alijibu kwa kumliwaza binti yake, ila alikumbuka kabisa huo ulikuwa ni mpango wake yeye na mama Warda au mama Sef. Siku hiyo ilikuwa siku ya huzuni sana kwa Pili, lakini huzuni yake haikuweza kuifikia huzuni ya Mwantumu aliyekuwa akilia na kumwomba Mungu azidi kumlinda bibi yake apone, asije akafa eti kwa sababu yeye alikuwa hataki kuolewa na mtu aliyomtaka. Basi safari iliendelea taratibu mpaka majira ya usiku yaliwadia wakiwa bado safarini. Usiku kabisa ndo basi liliwasili stendi ya mabasi, na hapo watu wote waliteremshwa, ikabaki familia ya Mwantumu na mizigo yao. Gari iliondolewa stendi na kupelekwa eneo ambalo walichukuliwa na gari nyingine ndogo, huku mizigo yao ikipakiwa kwenye gari ndogo ya mizigo. Na wakati wote huo bibi alizidi kuzidiwa, maana aliacha hata kutetemeka na kukaa kimya kabisa. Hali hiyo ilimshtua Mwantumu aliyekuwa kakaa karibu zaidi na bibi yake, huku wadogo zake wakiwa wamelala kwa mchoko wa safari. Mwantumu alijikuta akipiga kelele kwa kuhofia kumpoteza bibi yake. Bibi, mamdogo, bibi yangu anakufa jamani, naomba mtibu tafadhali. Kelele za Mwantumu zilisababisha hasira kwa mamdogo wake na kuwafanya wadogo zake kuamka. Mamdogo wake alimwamuru dereva awapitishe sehemu moja ambayo alifahamu yeye. Hapo alifika na kumteremsha bibi yake Mwantumu ambaye alipakiwa kwenye machera na kuingizwa ndani. Ni kama dispensary ndogo hivi. Nyumba ile Mwantumu hakuweza kuikalili ukilinganisha na ugeni aliokuwa nao. Hivyo alitaka ashuke ili akakae na bibi yake, ila alizuiliwa na mama yake mdogo, kisha akamchukua na kumrejesha kwenye gari. Hivyo mtoto, una akili kweli? Unawezaje kwenda hivi una maana gani kwenda huko? Huoni kama unanitia hasira? Lakini mamdogo, bibi yangu huko atakuwa salama kweli? Afu mimi na hofu mwenzio. Mwantumu aliongea huku mamdogo akiwa hana cha kumjibu zaidi. Alitoa ishara kwa dereva waliokuwa naye. Dereva alimsogelea Mwantumu na kumpiga ngumi moja karibu na sikio. Hali hiyo ilimpelekea Mwantumu kupoteza fahamu, kisha akarejeshwa kwenye gari na safari ikaendelea. Usiku huo ulikuwa ni mrefu sana kwa mamdogo aliyemwasilisha Mwantumu vyema kwenye mikono ya mume wake, huku ukiwa mdogo sana kwa Farisi ambaye hakuelewa ni wapi atamtafutia Mwantumu wake. Lakini bado na urefu wake huo hapakuacha kupambazuka. Kulipambazuka na watu kuendelea na harakati zao. Sasa ni asubuhi katika nyumba yao, na kijana Kato alionekana kuwa na shamra shamra kibao, huku mapambo na mapishi ya kifahari vikichukua nafasi yake. Kijana Kato alikuwa chumbani kwake pamoja na marafiki zake ambao walikuwa wakimcheka, maana alionekana mwenye hofu na ndoa yake mwenyewe. Hivi mnadhani nafanya masiara eh? Lakini hamfahamu napitia wakati gani jamani?
Hakuna ndoa mbaya kama ndoa ya kulazimishwa, aliongea Kato. Ah, hebu ache zako bwana. Hata katika wakati huu kuna ndoa za kulazimishana, eh? Basi fanya utoroke uachane nayo. Ujue ni mwanaume, sio mtu wa kupelekwa pelekwa tu kiolela. Aliongea kijana Kevin ambaye alikuwa rafiki wa karibu zaidi kwa Kato. Natamani kufanya hivyo, lakini sina ujasiri huo. Kama nitatoroka basi makubwa atanikuta. Aliongea Kato na kuwaacha marafiki zake mdomo wazi. Hawakuwa na neno jingine la kumshauri zaidi, walibaki kumcheka tu. Hivi bado mnacheka? Ah, hapana, tuna hofu na uzuri wa shemeji, inaonekana hajakuvutia kabisa, aliongea Robert. Ingekuwa hivyo si afadhali hata. Bi harusi mwenyewe hata simfahamu anafananaje. Yaani sifahamu hata ana sura gani, ana sura nzuri ama mbaya. Yaani kifupi simjui na sijawahi kumuona. Aliongea Kato na kuzidi kuwashangaza marafiki zake. Wakiwa wanapiga stori kuhusu harusi hiyo, majira yalisogea sana na mambo mengine yakiendelea katika chumba kimoja cha nyumba hiyo. Mwantumu alikuwa akiandaliwa baada ya kurejewa na fahamu zake. Hakuwa na raha kabisa na kinachoendelea hapo. Alijikuta akimkumbuka rafiki yake Pili ambaye alikuwa na shauku ya kumpamba kwenye ndoa yake na Faris. Samahani Faris, najua namna gani unateseka kwa sababu yangu. Natambua unanipenda sana, lakini mashetani wawili ambao ni wazazi wangu mimi hawawezi kukuruhusu mimi kuwa na wewe. Tafadhali naomba unisamehe. Alijiongelea kimoyomoyo huku akiwa amekamilika katika maandalizi. Alichukuliwa na taratibu kupelekwa mahususi katika ukumbi ambao ulikuwa umeandaliwa. Aliwekwa kwenye jukwaa la kufungia ndoa, sehemu yake peke yake, huku bwana harusi akiwa sehemu yake. Kwa namna alivyokuwa akapendeza sana, hakuna mtu ambaye angeacha kunong'ona kuhusu kupendeza kwake. Na kwa kuwa alifunikwa sura yake, kila mmoja alisubiri wakati ambao angefunuliwa kiremba chake ili wapate nafasi ya kuweza kumuona na kumjua. Kila kitu kilifuata nafasi yake na taratibu sherehe ilianza kufaana. Hatimaye wasaa wa ndoa ulifika na ndoa ikafungwa. Ndoa ambayo ilifungwa na watu wawili wasiojuana ilikamilika. Ulifika wasaa wa bwana harusi kumtambulisha mke wake. Alimfata na kumfunua kiremba kilichoficha uzuri wake. Baada ya kumfunua na kumweka wazi kwa kila mmoja vigeregere vilichokuwa nafasi yake, huku Kato akibaki ameganda. Yaani alipigwa na butwaa baada ya kumuona Mwantumu namna gani alivyokuwa mrembo sana, ila alionekana mwenye huzuni sana. Naona ndugu yako amepigwa na butwaa kumuona bibi harusi wake, aliongea Robert kumwambia rafiki yake Kevin. Nilijua tu hiyo ndio raha ya ndoa ya lazima, maana unakuwa hutarajii kama mke wako ni wa aina gani. Yaani unakuja tu kushangaa baada ya ndoa kuwa umeopoa chuma na unasahau mpaka umri wako. Maneno ya Kevin yalimvunja mbavu Robert. Walisogea walipo maharusi na kujitambulisha kwake kama marafiki wa mume wake. Mwantumu aliwaitikia bila kuchangamka sana na sherehe ikaendelea. Muda ulisogea sana huku taratibu mchana ukipotea na usiku ukichukua nafasi yake. Watu wengi waliohudhuria harusi kubwa ya kijana Kato taratibu walianza kuondoka zao baada ya kupata msosi mtamu na kuishuhudia ndoa hiyo. Hatimaye bi harusi alichukuliwa na kupelekwa chumbani kwake. Kwa muonekano tu wa chumba, Mwantumu alibaki kimya, maana kilikuwa na uzuri wa aina yake. Alibaki kupepesa macho bila utulivu. Ila mwisho alikumbuka kuwa bwana harusi wake mwenyewe hakumuona vyema usoni kwa sababu ya hasira na stress alizokuwa nazo ukumbini. Hivyo ilimbidi atulie tule. Akiwa katulia vyema kitandani, alishangaa kumuona mama yake mdogo akiingia huku kabeba sahani ndogo yenye mshumaa na udi unaonukia sana hadi kumkera Mwantumu. Mama mdogo, bibi yangu yuko wapi? Na anaendeleaje huko? Naomba nikamwone tafadhali. Maana kama ni ndoa yenu tayari nimefunga kwa ajili yenu na sasa aliyebaki ni bibi yangu tu, nataka kumuona nijue usalama wake. Aliongea Mwantumu huku akiwa akamshika mkono mama mdogo wake. Hebu pisha hapa. Bibi yako yupo katika hali mbaya sana na amebakiza masaa machache tu. Hivyo inabidi utulie mpaka ukamilishe kile unachohitaji. Ah, mama mdogo, kipi tena jamani? Hujui kama unacheza na uhai wa mtu jamani? Ni bibi yangu yule, naomba basi nikamuone. Aliongea Mwantumu huku akipiga hadi magoti. Usijali, utamuona tu. Mama mdogo aliongea na kuruhusu wadada wawili kuingia mle chumbani. Walifika na kutandua shuka lililokuwa limewekwa na kupambwa kwa nakshi mbalimbali, kisha likatandikwa shuka jeupe pe kabisa na kurudishiwa nakshi kama awali, kisha ukanyunyuziwa udi pale kitandani na mama mdogo akaliweka sahani lile dogo mezani. Mambo yote hayo Mwantumu alikuwa akitazama bila kuelewa.
Wasichana wale wawili baada ya kumaliza kupamba kitanda walimfuata Mwantumu na kumshika vyema ili wamvue gauni la harusi alilokuwa kavaa Mwantumu. Na Mwantumu yeye hakuwa tayari, hivyo alianza kukataa na kuwapa kazi kubwa dada wale. We mjinga, hebu tulia hapo. Hujawahi kuolewa kwa hiyo hujui kitu. Umebakiza kitu kimoja tu kukamilika kuitwa mke wa mtu, mshenzi sana we. Na baada ya hapo ndio utamwona bibi yako akiwa mzima. Aliongea mama mdogo na kumfanya Mwantumu atulie kabisa. Alivuliwa nguo aliyokuwa kavaa na kuvishwa kanga nyepesi sana, kisha wakamkalisha kitandani kama walivyomkuta. Kuna jambo moja tu umebakiwa nalo hapa Mwantumu, na lenyewe ni tendo la ndoa. Na sio tu tendo la ndoa, isipokuwa pia heshima ya familia. Hili shuka linafaa kuwa na wekundu wa Msimbazi, yani damu yako bikra. Hivyo basi, mumeo akija hapa, unatakiwa ujishughulishe naye mpaka kieleweke. Mwantumu alibaki hoi akiwa kimya bila neno juu ya swala hilo. Usibaki kukodoa macho. Itabidi muonyeshe namna gani wewe sio muhuni, ni mtulivu. Kwa hiyo lazima akuelewe. Mamdogo aliongea kisha akaondoka na kufunga mlango kwa nje. Kato akiwa amekaa kaunta na rafiki zake waliokuwa wakimzuia kabisa kugusa kilevya chochote, walianza kumforce aende chumbani kwake. Ah, nyie jamaa, kwani kuna ulazima sasa? Afu kwanza mimi sijisikii kufanya hivyo. Unajua mwanamke mwenyewe simjui vizuri. Alafu isitoshe, ili ni sura ya makeup, kwa hiyo siwezi kubali eti kuwa ni mrembo moja kwa moja. Hapana. Aliongea Kato. Okay sawa. Lakini usiku wa kwanza na sura haihusiani. Uwe nenda ukale mali safi ile. Tena mshukuru Mungu kabinti kenyewe kadogo kadogo kama wewe. Vipi kama sasa angekuwa mzee? Si ungekoma wewe? Aliongea Kevin. Nenda basi mshikaji wetu, usituangushe bwana. Mwisho shemeji aseme kuwa jogoo hapandi mlima. Aliongea Robert. Sasa Robi unavuka mipaka ise. Kweli kwa unijuavyo mimi jogoo hapandi mlima? Basi kama ni hivyo, nenda sasa katupelekee moto, ile mali safi ili iweze kukuelewa bwana. Hapo marafiki zake walimzunguka sana. Akaona aende zake kwingine. Alisogea hadi kwenye chumba kimoja na kutaka kuingia huko alale. Alishikwa mkono na kugeuka haraka. Aliyekuwa akamshika alikuwa bibi yake ambaye aliongozana na mamdogo wake. Bibi, ni wewe tena? Ndio, ni mimi. Nilijua tu utataka kukwepa majukumu ya kiume. Ndio maana nimekuwahi huku. Haraka sana twende kwa mkeo. Aliongea bibi yake. Bibi, kwani nilikuwa siendi? Kaka, twende bwana, wifi yangu mrembo anakusubiri kwa hamu sana. Haraka sana twende. Hakuwa na jinsi zaidi ya kuwafuata walivyotaka moja kwa moja. Walimfikisha kwenye mlango wa chumba chake. Wakaingia huko na walimkuta Mwantumu akiwa bado kakaa kwa utulivu kitandani, huku macho yake yakionekana yenye utulivu sana. Bibi alimwambia Marina atoke nje kwa sababu ni mdogo, na yeye akatoka nje. Mjukuu wangu, huyu ni mke wako. Unatakiwa uwe naye kwa wakati huu na kuendelea. Na pia unafaa kujiachia unapokuwa karibu naye, hufai kumwogopa. Na unajua nini, katika mila zetu sisi usiku wa kwanza wa ndoa huwa unafuatiliwa sana. Kwanza kujua wanaume wa kijana wetu, na pili kuitambua heshima ya binti tuliyemuoa. Kwa hiyo msituangushe jamani. Hilo shuka jeupe ni la muhimu sana. Aliongea bibi na kuwafanya watazamane kwa mshangao. Na hapo ndo kila mmoja alipata kumuona mwenzake vyema. Kato alijikuta kitabasamu, maana sasa aligundua kuwa Mwantumu ni mrembo zaidi hata bila makeup. Ila kwa Mwantumu alitabasamu tu kumpa ushirikiano Kato, na alifurahi kuona kaolewa na kijana wa makamo yake na sio mzee, ila bado moyo wake haukuacha kumwaza Faris. Bibi aliondoka na kuachia nafasi, huku Kato akifunga mlango. Mwantumu alikuwa katulia akiwa akajifunika blanketi nzito. Alifika Kato na kukaa pembeni yake, akiwa hajui anaanzaje kumgusa Mwantumu. Mwantumu alikuwa mbali sana kimawazo, akiwa na mawazo mchanganyiko, haelewi anawaza kipi kikubwa zaidi. Maana wakati huo alimwaza mpenzi wake Faris na hakuchoka kumisi rafiki yake. Pili, alikuwa akipata jeraha zaidi akimkumbuka bibi yake ambaye yupo kwenye hali mbaya. Alijikuta akilia na kumwaga machozi. Kitendo hicho cha polepole Kato alipata kukiona, ikamfanya amsogelee zaidi Mwantumu. Usijali, najua unaogopa kwa kuhofia nitakufanya chochote. Hapana, sipo hivyo mimi. Siwezi kufanya kitu ambacho kipo nje na mawazo yako, nisije nikakukwaza. Aliongea Kato huku akimfuta machozi Mwantumu. Kisha aliinuka ili asogee pembeni alale, ila Mwantumu aliwahi kumshika mkono asiondoke. Hapana jamani, sina maana hiyo.
Aliongea Mwantumu, sauti laini na utulivu ambayo ilipenya vyema katika masikio ya Kato. Una maana gani? Huoni kama una huzuni sana? Najua utakuwa ulilazimishwa kuolewa na mimi, kwa hiyo hapana, siwezi fanya hivyo ukiwa hujaridhia. Aliongea Kato kwa mara nyingine, lakini Mwantumu alimwahi na kumbusu kwenye lipsi zake na kumbusu huku kimoyomoyo akijisemea, nisamee sana Faris. Naomba unisamee, nafanya haya yote kinyume na uwezo wangu. Sina namna zaidi ya kutulia tu na kuruhusu ndoa hii iendelee. Nisamee kwa sababu nakupenda. Alijiongelea huku Kato akiwa kanogewa na kisi pia. Baada ya kunogewa na busu, kilichofuata hapo kwa kweli ni siri yao wanandoa. Basi tukiachana kabisa na huko kwa wanandoa, tunarejea upande wa pili katika jiji hilo hilo la Dar es Salaam. Kuna nyumba moja ya kifahari sana. Geti lilifunguliwa na taratibu kuna gari ndogo nzuri sana nyeusi iliingia kwenye gari. Alisogea mpaka parking akapaki gari, lakini akashindwa kuteremka. Alikuwa ni Faris, alionekana mwenye mawazo sana baada ya kuzunguka muda mrefu na jiji zima kumtafuta Mwantumu bila mafanikio. Alijikuta akiwa mlevi ghafla, huku akimuita Mwantumu ambaye aliuchanganya ubongo wake kwa wakati huo. Utakuwa wapi we binti? Mbona unanitesa hivi? Na imekuwaje nimekupenda namna hii? Kwani wanawake katika hii dunia ni wewe peke yako? Faris alijiuliza huku akizidi kumwagilia moyo na pombe kali sana. Mwisho ilimzidia na kujikuta kilala hapo hapo. Kuna gari nyingine ilifika na geti likafunguliwa, akawa ameingia binti mrembo sana. Alimsalimia mlinzi aliyekuwa getini, kisha aliteremka na kuacha gari yake mbali kidogo na parking. Alafu mkononi mwake alishikilia faili kuonyesha kwamba alikuwa na nyaraka za muhimu sana. Alishtuka baada ya kuona gari ya Faris ikiwashwa taa na kuzimwa, ikabidi akimbilie maeneo hayo. Ah, bosi. Ni bosi upo kwenye hali mbaya hivi? Aliongea binti yule na kuweka faili lake chini, kisha akafungua mlango na kumtoa bosi wake kwenye gari. Alikuwa amelewa, hajielewi kabisa. Baada ya kumshusha taratibu, alimkokota na kuanza kuingia naye ndani. Sasa huku alimfikisha na kurejea nje, ambapo alichukua faili lake na kupaki gari yake sehemu nzuri, kisha airejea ndani, mahali ambapo alimweka Faris kwenye sofa sebreni. Jamani, sijui nini kimemkuta. Alijiuliza, akawa hana jibu, na mwisho taratibu alianza kumvua viatu vyake na kumtoa koti aliyokuwa kavaa, na yeye akatafuta chumba kimojawapo akawa amelala. Majira ya asubuhi sana, Faris aliinuka akiwa kashika kichwa chake ambacho kilimuuma sana. Alikumbuka mara ya mwisho alikuwa kwenye gari yake na hakuna ambaye angeweza kumleta ndani. Ndipo taratibu aliinuka na kukaa vyema kwenye sofa. Ndipo akashtuka baada ya kuona miguu ikitembea taratibu kuelekea alipokaa kwa mawenge aliyokuwa nayo. Alihisi kama anaiona miguu ya Mwantumu hivi. Aliinua macho yake taratibu kuifuatisha miguu, ndipo akagundua mtu huyo kajifunga kanga moja ambayo imemkaa vyema kiunoni kwake. Alizidi kufuatisha na kugundua binti yule alivaa t-shirt yake, na mwisho taswira ya Mwantumu ilimjia kabisa machoni pake, akiwa akashikilia sahani mkononi mwake ambalo lilikuwa na supu. Bila kuchelewa, Faris alijikuta akiinuka na kuwahi kumkumbatia binti yule aliyekuwa akitabasamu. Siamini kama upo hapa. Hivi unajua nimehangaika kiasi gani kukutafuta wewe? Vipi, u mzima lakini? Faris alihoji akiwa bado kamkumbatia kimwana yule kwa bashasha na tabasamu tele, lakini tabasamu lake lilikata baada ya kusikia sauti ya kimwana yule. Bosi, mimi ni mzima kabisa. Hapo Faris alipoa na pombe kidogo zilikata na kumwachia binti yule ambaye alibaki kamshangaa kwa furaha bosi wake. Ah, Sophie, kumbe ni wewe? Ah, samahani nijisahau. Ni bahati mbaya tu nimekufananisha. Faris aliongea na kusogea kwenye sofa akakaa tena. Usijali bosi, hiyo ni kawaida. Sophie alimsogezea sahani ambayo ilikuwa na bakuli ya supu. Faris alitumia ili kukata ulevi uliomzimisha. Baada ya kunywa supu, alielewa ni kipi kimemleta hapo. Hivyo hakutaka kumuuliza tena. Taratibu aliinuka na kuingia chumbani kwake, akaoga na kujiweka safi kabisa. Alichukua tisheti moja hapo ambayo ilifanania na ile aliyokuwa kaivaa Sophie. Kisha akarejea sebuleni akiwa vizuri. Alimkuta Sophie akiwa bize kupitia kazi aliyomletea. Kiufupi, Sophie ni sekretari wa Faris na ni mtu wake wa karibu sana, na mara nyingi amekuwa akijitoa sana kwa Faris. Bosi, umefika tupate kwanza kifungua kinywa, maana inaonekana jana haukula kabisa na ulishia kunywa pombe tu, tena pombe kali sana.
Aliongea Sophie akamfanya Faris atabasamu. Alisogea mezani na kukuta kifungua kinywa kilichoandaliwa kwa ustadi mkubwa sana kikiwa mezani. Alifurahi kuona anaye mtu anayemjali. Unajua Sophie? Bosi, umependeza sana. Faris aliongea, maana Sophie t-shirt ya Faris ilimkaa vibaya kwa sababu ni kubwa. Ukilinganisha Sophie ni mwembamba alafu Faris ana kifua kipana. Hiyo ilimfanya Sophie atabasamu. Bosi unanikejeli, ila sio mbaya, kikubwa nimeustiri mwili. Aliongea Sophie na kuendelea kupata kifungua kinywa, na mwisho alikaa mezani. Faris akawa anapitia pitia dokumenti zake huku anasaini panapohitajika, na baadhi hakusaini kwa sababu hakuwa amepata mwafaka, isipokuwa alimwambia Sophie aende na aandae mkutano na wawekezaji wote wa kampuni yake. Sawa bosi, nimekuelewa, Sophie alijibu na kuondoka huku akiwa na tabasamu tele, haswa akikumbuka namna bosi wake alivyomkumbatia. Aliishia kutabasamu tu. Msikilizaji, hii ni episodi ya 5. Mimi nawe tunaweza tukaulizana nini kiliendelea kati ya Mwantumu na Kato. Je, walifanikiwa kufanya kitu ambacho wanasubiriwa? Na vipi kuhusu Faris kumpata Mwantumu? Je, zoezi lake litafanikiwa? Tukutane katika episodi ya 6 kufahamu mengi zaidi. Mpaka hapa sina la ziada. Langu jina ni Lucas Lumbas kutoka hapa Simulizi Mix. Bye bye. Karibu katika episodi ya 6 ya Mwanamke Panzi. Kabla sijasonga mbele, msikilizaji, nikumbushe unaweza kujipatia t-shirt zako safi kabisa ya Simulizi Mix kutoka hapa kwetu. T-shirt safi kabisa from 6 pamoja na ya round. Weka oda yako kwa kuwasiliana nasi kupitia WhatsApp namba 0677 062 012. Popote pale tutakutumia bila shida yoyote. Episodi ya 5 katika Mwanamke Panzi tuliona ya kwamba Faris alikuwa ameshatoka katika ulevi na alikaribishwa na sekretari wake kuweza kupata kifungua kinywa na mambo mengine yakiendelea. Lakini tukumbuke ya kwamba kule kwa Mwantumu vipi waliweza kufanikisha jambo ambalo linasubiriwa huko nje. Karibu sana katika sehemu hii ya 6 ya Mwanamke Panzi. Langu jina ni Lucas Lumbas kutoka hapa Simulizi Mix. Basi tukiachana na huko, tunarudi kwa wanandoa ambao usiku wao ulikuwa peke yao. Mamdogo aliingia baada ya kufunguliwa mlango na Kato, kisha Kato akaondoka zake. Mamdogo alifika akiwa amejawa na tabasamu tele baada ya kuona shuka limetapakaa damu. Hakuwa peke yake, bali alikuwa na bibi yake Kato. Walichukua shuka lile kwa shangwe na vigeregere, huku Mwantumu akiwa akawatazama tu. Mawazo yake yote amwone bibi yake. Mamdogo alikumbatiana na bibi yake Kato akipewa pongezi nyingi za malezi, huku Mwantumu akiwa na hasira naye balaa, maana hahusiki na malezi yake hata kidogo. Baada ya pongezi nyingi, mamdogo ndo alikabidhiwa lile shuka. Kimoyomoyo alihisi furaha balaa, maana aliona sasa atamalizana na mama Pili na mambo yake yataanza kumnyokea. Baada ya bibi yake Kato kutoka chumbani, Mwantumu aliinuka taratibu, maana alikuwa tayari kashajifanyia usafi na amevaa. Alimsogelea mamdogo wake na swali lake lilikuwa ni lile lile, bibi yake yuko wapi? Najua una hamu sana kumwona bibi yako. Usijali, kaa kwa kutulia. Bibi yako analetwa sasa hivi. Mwantumu hakumwamini mamdogo wake. Alijikuta akimkaba shingoni, maana kashafanya kila alichoambiwa ila hawamuelewi. Tulia basi, bibi yako si analetwa, we vipi? Mamdogo alimjibu kisha akamsukuma pembeni. Ndipo mlango ulifunguliwa na akaingia bibi yake na Mwantumu akiwa kapendeza sana na ni mzima wa afya kabisa. Mwantumu alijikuta akitabasamu mpaka machozi akamtoka kabisa. Alimrukia bibi yake na kumkumbatia akiwa haamini yupo hai. Bibi jamani, ni wewe? Mwantumu alihoji akiwa anamshikashika bibi yake, haamini kama ni mzima tena kwa hali mbaya aliyokuwa nayo. Mjukuu wangu, pole kwa ulioyapitia kwa sababu yangu. Bibi aliongea huku akimkumbatia na kumpoza Mwantumu wake. Bibi, mimi sio tena Mwantumu wako kwa sababu nimepoteza furaha yangu bibi. Mwantumu aliongea kwa huzuni huku bibi yake akimkumbatia kwa kilio na machozi. Haya, mtu na bibi yake mkimalizana maigizo yenu ya msiba, we mama itabidi uondoke huku ili mwenye mke wake aje kumchukua akatambulishwe kwenye familia ya mume. Mamdogo aliongea akaondoka akiwa na shuka mkononi mwake. Mwantumu alibaki na bibi yake huku akimsimulia kilichotokea. Bibi yake alibaki kutoa machozi, maana aliona namna gani binti yake atateseka hapo. Ilikuwa ni furaha iliyojaa majonzi kwa wawili hao, maana kitendo cha Mwantumu kuolewa haikuwa ridhaa yake kabisa kuolewa. Tena kuolewa na mwanamume yule haikuwa ridhaa yake kabisa. Ila kwa upande wa baba yake Mwantumu pamoja na mkewe ilikuwa ni furaha tele, maana walipewa mgao wa mali na baba yake Kato. Mali yenyewe ilikuwa nyumba moja ya kifahari pamoja na mgao kidogo wa fedha ambao walikubaliana na baba yake Kato pindi atakapomwozesha binti yake kwa kijana wake basi atapatiwa, na aliye saini ni Kato. Mke wangu, kwanza nikukumbatie maana umefanya kazi kubwa sana jamani, aliongea baba yake Mwantumu huku akimkumbatia mkewe na kugonga glass, wakazidi kutumia kunywaji. Nilikwambia mume wangu, we niachie mimi kazi. Hivyo ulidhani natania? Hapana, mimi sikuwa na utani. Nilikuwa namaanisha kabisa kwa kusema hivyo, maana najua ni wapi ningemshika. Na kuhusu yule kijana, uliwezaje kumdhibiti? Maana ni mtoto wa mtu mkubwa ujue. Ah, mambo ya wapenzi ni kuacha wenyewe tu. Kwani hata nilihangaika, nilimtumia Mwantumu tu mwenyewe, akaongea naye na mwisho akawa amemwacha kwenye mataa kwa sababu alihofia kumpoteza mtu wake wa thamani. Mamdogo aliongea huku akicheka, ila hakumwambia mume wake mtu wa thamani kwa Mwantumu alikuwa nani, isipokuwa alikausha na kuendelea kutumia unywaji mdogo mdogo. Kwa Kato alikuwa kwa baba yake akimtaka atimize jambo lake, maana kila alichomwambia kamfanyia. Sasa anataka na yeye jambo lake litimie. Mzee, kuna kipi ambacho sijafanya katika yote uliyosema? Mbona hutaki kunionyesha mama yangu alipo? Kwa nini lakini? Mbona mama alikuwa akikupenda sana? Hebu nyamaza bwana, kwa sababu hujui mengi kuhusu mimi na mama yako. Na kuna kitu bado hujatimiza. Baada ya mwaka mmoja ndo unatakiwa utimize. Hapo ndo utampata mama yako. Baba yake aliongea hivyo. Lakini baba, yule ni mama yetu sisi, ni mke wako, mwanamke uliyezaa naye. Kwa nini sasa unatufanyia hivi? Na kwa nini unamweka mbali na sisi? Yaani unafanya nizidi kukuchukia. Kato aliongea hivyo. Mimi sijali kuhusu chuki zako. Ninachotaka mimi ni mali basi. Na kwa kuwa hutaki kuwa mvumilivu, unaweza kumkosa kabisa mama yako. Aliongea baba yake na kumfanya Kato atulie na kuzidisha mawazo mengi sana. Taratibu aliondoka alipokuwa na baba yake, akawa anaelekea chumbani kwake. Sasa huko alifika na kukuta mlango ukiwa wazi, kwa kuwa alizoea kuishi mwenyewe. Hakukumbuka kama alioa, aliingia bila hodi. Ndipo akashtuka baada ya kuona watu wakiongea. Samahani, nilijisahau, aliongea na kutaka kutoka nje. Hapana, usijali kabisa, mimi ndo natakiwa kuondoka, aliongea bibi na kuinuka kwenye sofa alipokuwa amekaa na mjukuu wake. Akavaa viatu vyake. Kato alimsogelea na kumsalimia. Marhaba mjukuu wangu, uwe na maisha marefu. Bibi alimbariki. Asante, lakini sikukuona hapo jana. Kato alioje? Ah, kwa sababu sikutaka kuonekana, ila mimi ni bila shaka wewe ni bibi wa mke wangu, si ndio? Kato aliwahi kabla bibi hajamaliza kuongea. Ndiyo, umejuaje? Mnafanana sana, ndio sababu nimehisi hivyo. Bibi alitabasamu pamoja na Mwantumu kisha alimuaga na kutoka nje. Baada ya kutoka nje bibi, Kato alifunga mlango na kusogea kwenye sofa alipo Mwantumu akakaa. Alikuwa na mawazo mengi kichwani, hivyo alishindwa kumtazama. Mwantumu pia hakuweza mtazama maana alikuwa mbali kimawazo. Ndipo alikumbuka kuwa hajui hata jina la mume wake. Alitabasamu na kujikuta akimuuliza tu. Samahani. Mwantumu alihoji. Ndiyo, nakusikiliza. Eti nisamee, lakini itabidi tu niulize, kwani wewe unaitwa nani? Kato alijikuta kitabasamu, maana alijihisi mjinga kuoa mwanamke bila hata kumuuliza jina lake. Na mwanamke pia alikuwa amekubali tu kuolewa na mwanaume hata bila kumjua. Okay, mimi naitwa Kato. Nami naomba nikurudishie swali hilo hilo, unaitwa nani? Ah, kumbe hata wewe unijui. Ah, kukujua tayari nimekujua jana usiku, lakini jina ndo silifahamu. Maneno hayo yalimfanya Mwantumu atabasamu. Ni sawa, mimi naitwa Mwantumu. Inashangaza wakati unafunga ndoa unaulizwa majina yangu karibu mara tatu unaitikia ndio umekubali.
Hivi ulishindwa kulijua jina langu? Na cheti cha ndoa kabisa ulisaini. Kwa hiyo ulishindwa kuliangalia jina langu? Aliongea Mwantumu huku akicheka. Ah, sio kwangu tu, hata kwako pia. Inaonyesha wazi kuwa makini na ndoa yako mwenyewe. Walijikuta akicheka sana, ila ghafla kila mmoja alikaa kimya. Na baada ya kukaa kimya ilibidi waangaliane. Hapo ndo kila mmoja alionyesha moyo wake namna gani ulivyo na huzuni. Yaani wanacheka kwa nje ila ndani wanaumia sana. Ah, usiniambie kuwa hata wewe ulilazimishwa kuoa. Mwantumu alimhoji Kato. Ndio, ni kweli kabisa. Yaani umepatia, sikuwa tayari na ndoa hii. Sio tu sikuwa tayari, yaani mpaka sasa sipo tayari. Yaani muda wangu wa kuoa ulikuwa bado haujafika. Nawaza hapa na kuona yani huna hatia, nahisi kama nitakutesa tu. Ila natakiwa kukaa na wewe mwaka mmoja mzima, nahisi kama nitakufa na kansa. Aliongea Kato na kumfanya Mwantumu aache tabasamu pana na mwanana kabisa. Unamaanisha kwamba hata kupewa nafasi ya kunipa talaka unaweza nipa na kuniruhusu niondoke zangu? Mwantumu aliongea huku akitabasamu. Upo sahihi. Yaani natamani iwe hivyo. Ujue mimi mwenyewe yani sipo tayari kwa ndoa hii. Afu isitoshe mimi sikupendi kabisa na wala sikuwa ridhaa kuolewa na wewe, na nilikuwa tayari nimechumbiwa na mwanaume mwingine ambaye nampenda mpaka sasa hivi. Ilibidi Mwantumu aanze kumsimulia Kato mkasa wake ili amuelewe. Alimpa hadithi nzima ya kuanzia anakutana na Faris mpaka kufikia hatua ya yeye kuolewa naye, ila kiukweli moyo wake haupo hapo kabisa. Kato alisikitika sana na kujikuta akipata maumivu kuona mkasa wa Mwantumu unaumiza zaidi ya mkasa wake. Ila bora ya Mwantumu ambaye tayari kapata mwangaza kuliko yeye ambaye haelewi ni kipi afanye. Da, pole sana Mwantumu. Sikujua kama una mazito hivyo. Ah, ila mazito yako hayafikia kwangu, maana wewe kidogo umepata nafuu, ila mimi bado sana. Maana sielewi mpaka sasa mama yangu yuko wapi. Aliongea Kato na kumfanya Mwantumu awe makini naye. Mama yako? Ndiyo, mama yangu. Ilibidi Kato aanze kumpa kisa cha yeye kumwoa. Naam, msikilizaji, kumbuka hii ni episodi ya 6 ya simulizi nzuri iitwayo Mwanamke Panzi, na kukumbusha tu simulizi hii unaisikiliza kutoka hapa Simulizi Mix. Lakini bado nakukumbusha uwepo wa t-shirt. Jipatie t-shirt yako nzuri kabisa kutoka hapa Simulizi Mix. Weka oda yako kupitia WhatsApp namba 0677 062 012. Popote pale tutakutumia t-shirt safi kabisa kutoka Simulizi Mix. Naam, tuendelee. Miezi kadhaa nyuma, Kato hakuwa akijihusisha kabisa na masuala ya kazi. Yaani kampuni yao wazazi wake ndo walikuwa busy na kampuni, huku yeye akisoma chuo. Maana ni kijana mdogo sana. Kijana ambaye alikuwa busy kimasomo pamoja na masuala ya ujana. Na walikuwa akiishi kwa furaha kabisa na wazazi wake wote wawili. Ila tatizo lilikuja kuonekana pale ambapo mama yake alianza kuhisi kuwa mme wake anamchiti. Baba K, usinitanie bwana, huyu mwanamke gani anayekupigia simu usiku? Hivi kweli usiku tumelala mtu anakupigia simu na unapokea inaongea sauti ya kike kwa mapozi? Mama K aliongea. Hapana mpenzi, huyu ni mwekezaji mpya tu. Na hivi kweli hili nalo la kutugombanisha? Hebu achana na simu mpenzi, nijali mimi. Aliongea Baba K. Mama K hakuwa na imani naye, maana kadri siku zilivyozidi kusogea alizidi kuona mabadiliko kwa mume wake. Siku moja majira ya usiku, akiwa amekaa kwenye bustani pale nyumbani kwao, mke na mume, huku akitumia kinywaji, Baba K alimkumbushia mada ambayo imepotezewa kwa muda mrefu kidogo. Unajua Mama K, nimekaa na kujikuta tu nawaza sana kuhusu sisi. Unajua siku hizi tumekuwa watu wa migogoro tu, yani hakuna la maana ambalo tunafanya, huku kampuni ikizidi kushuka. Yani hisa zinazidi kuporomoka. Ulikuwa unatakaje? Maana hakuna mbinu nyingine tena, inabidi tukae chini tupambane na mwisho tufahamu ni kipi tufanye ili kuyashinda haya. Mama K alijibu hivyo. Lakini umesahau hapo nyuma ulisema utaandika jina langu kwenye hati ya kampuni na kunifanya niwe rais wa kampuni yako, kisha nisimame kama mwanaume, kwa sababu mimi kama mwanaume naweza kupambana na kazi vyema zaidi kama hapo awali ambavyo baba yako aliwahi kuniamini. Aliongea Baba K. Mama K aliinua kichwa chake akamwangalia vyema kabisa mume wake, kisha akaongea.
Inawezekana upo sahihi, lakini usisahau kwamba kwa sasa ni tofauti na kipindi upo chini ya baba. Baba alikuwa akikuamini sana kiasi kwamba hakukutilia mashaka, kwa sababu hiyo akakubali unioe ili tusimame wote. Ila kwa sasa umebadilika sana, yaani umekuwa na mwanamke mwingine tofauti na mimi na umenifanya nishushe imani yangu. Hapo Mama K hakutaka jibu lingine. Aliinuka na kinywaji chake akaingia ndani ambapo alimkuta mwanae yupo busy na masomo. K mwanangu, hebu njoo chumbani kwako mara moja, nina shida na wewe. Aliongea na kumfanya Kato amfate. Sasa huko chumbani aliongea naye alichotaka kuongea naye, na mwisho usiku huo ulipita. Kesho yake asubuhi na mapema mume wake alichelewa kuamka kulingana na pombe nyingi alizokunywa. Hivyo alijiandaa taratibu na kumfuata mwanae Kato chumbani kwake ambaye alimkuta akiwa ameuramba kwa suti moja kali sana. Mama, naonekanaje? Kato alihoji. Mwanangu wewe tena ni jembe ambalo nililihangaikia. Walicheka mama na mwanae na taratibu walitoka, waliingia kwenye gari na moja kwa moja njia iliongozwa mpaka ofisini kwenye kampuni yao. Mama K alikuwa akaitisha mkutano na watu wote pamoja na wawekezaji wote wa hisa zake katika kampuni yake, akiwemo na mwanasheria wake ambaye hakuwa mwingine bali ni baba yake na Mwantumu ambaye ni Bwana Suleiman. Mkutano taratibu ulianza na kikubwa kilichokuwa kimewakusanya hapo ni kuhusu urithi wa mali. Ameamua kumrithisha kijana wake kuanzia kampuni yake mpaka mali zake zote, na mpango huo aliupanga yeye akiwa pamoja na mume wake. Hapo sasa alileta mtafaruku, maana ilikuwa ni ghafla sana, ila kwa kuwa yeye ndo mmiliki hakuna ambaye angempinga kwa kauli yake ile, ila aliwaambia atazidi kuwepo ili kuendelea kumpa ushirikiano kijana wake. Hapo watu waliowekeza hisa zao walitulia, maana walikuwa na hofu na Kato ambaye bado ni mdogo na ni mgeni kwenye biashara. Baada ya makubaliano walitoka nje ya kikao na kukutana na waandishi wa habari nje wakisubiri kupata taarifa kuhusu mkutano ule. Ndipo mbele ya hadhara makubaliano na makabidhiano yalipitishwa, mali kutoka kwa mama kwenda kwa mwana. Sasa wakati huo taarifa zilikuwa zikiruka live, na kwa muda huo Baba K ndo alikuwa akipata supu ili ajiandae ende ofisini. Alishtuka baada ya kuona taarifa za ghafla kwenye runinga kuhusu kilichojili baina ya mke wake pamoja na mtoto wake. Haraka aliinuka hapo na kuchukua koti lake akatoka kwenda kutana na mke wake huko huko ambako alikuta vurugu zote zimekwisha na sasa bosi ni kijana wao Kato. Kuanzia siku hiyo mgogoro kati ya mama yangu na baba yangu haukuisha. Na hapo ndipo nilijikuta nikiwa busy sana na kazi, maana mama yangu aliniambia nipambanie mali hizo ambazo babu alizitolea jasho zisije kwenda mikono mitupu. Kiukweli nilimwamini sana mama yangu, nikafanya kama alivyonitaka na mwisho nikajikuta mzoefu sana katika kazi. Lakini baada ya miezi kupita nilishangaa simuoni tena mama yangu wala kupata taarifa zake. Jambo hilo lilinipa mashaka sana. Ila siku moja baba yangu alifika chumbani kwangu akiwa na baba yako. Mwantumu alikuwa makini kumsikiliza hatua kwa hatua. Ndiyo Kato, kama nilivyokuambia unatakiwa kumuoa binti wa Suleiman. Nilishtuka maana zilikuwa taarifa za kushtukiza na sikuwa nimetarajia jambo hilo. Baba, unawaza nini? Mimi na umri huu nioe kweli? Hapana baba. Bado naupenda ujana baba. Nilimjibu kwa utani kwa sababu nimezoea kutaniana naye. Najua unahisi utani, lakini kiukweli nipo serious leo. Itabidi umuoe ili mama yako awe salama. Mama? Nilishtuka sana na hapo ndo nikatambua kuwa mzee wangu ndo anahusika na kutoweka kwa mama yangu. Nikawa sina namna zaidi ya kufanya watakavyo, na mpaka sasa hivi sijui na sielewi hata mama yangu yuko wapi Mwantumu. Alijikuta akilia na kumuinamia Mwantumu ambaye alibaki haelewi kipi amsaidie, maana wote wamekuwa na wazazi wakatili wasiojali hisia zao. Mwantumu alibaki kampoza tu maana hakuwa na msaada naye. Mwisho alitafakari akapata wazo. Ah, umesikia Kato? Mpaka hapo dhamira kubwa baba yako ushaijua, si ndio? Mwantumu alimhoji. Ndio. Najua shida yake kubwa ni mali. Ah, sasa hapo hapo ndo tutakapoanzia. Kama ni mali, mimi ningehusika vipi hadi ukanioa? Ina maana kuna mpango anao kati yake yeye na baba yangu. Na baba yangu kwa jinsi anavyompenda mke wake, tambua kabisa hakuna jambo ambalo hajawahi mshirikisha. Najua tayari mama mdogo atakuwa anajua kila kitu. Hapo Kato alitabasamu na kuinua kichwa chake. Unamaanisha nini?
Namaanisha tusaidiane, mimi nitakusaidia kumpata mama yako na kumweka hatiani baba yako ambaye anatamana mali. Kisha wewe hapo utanisaidia kumpata mpenzi wangu na kuniacha huru kabisa. Mwantumu aliongea na kumfanya Kato abaki akimwangalia, maana hakuwa akielewa. Sasa wakati akiwa hapo, mlango uligongwa na Kato akainuka. Alienda kufungua akakutana na mfanyakazi wa ndani. Alikuwa akawaletea kifungua kinywa huko huko chumbani, maana hawakutoka. Kato alipokea na kumruhusu aondoke. Wow, chakula. Du, alafu nina njaa sana. Na ni siku sasa sijapata kuingiza kitu tumboni. Aliongea Mwantumu na kuinuka kusogelea tray la chakula, akafunua hotpot moja na kuvutia harufu nzuri iliyotokea kwenye vyombo. Ah, jamani kinanukia. Aliongea hivyo huku Kato akimwangalia, lakini ghafla alipata kichefuchefu cha ghafla na kujikuta akitaka kutapika. Haikuishia hapo, hiyo hali ilimzidia, akakimbilia bafuni kutapika, Kato akiwa haelewi ni kipi kimemkuta Mwantumu. Kato aliamua kumfuata huko huko bafuni ili ajue hali yake, ila hakuna aliyeelewa kati yao inatokana na nini yeye kuanza kutapika ghafla. Baadaye Mwantumu alijiweka safi kabisa na kurudi chumbani kwa kuwa alikuwa na njaa. Alijilazimisha kula, hivyo japo chakula alikuwa akikionea tabu, maana kilikuwa kikimkereketa. Kama bado kinakutia kichefuchefu, achana nacho. Ah, Kato, usijali sana. Na njaa ujue. Mwantumu aliongea kwa huzuni. Usijali, nitakutafutia chakula ambacho utaweza kula bila tatizo. Ila kwanza tumalize mada yetu. Mwantumu aliachana na chakula, wakakaa kwanza kwenye sofa wamalize mada yao. Ehe, umesema baba yako amekupa muda gani? Ah, kanipa muda mwingi basi. Ni mwaka mmoja tu. He, mwaka ni mkubwa sana. Kwanza tukubaliane mimi na wewe. Tusahau kabisa kilichotokea jana usiku baina yangu mimi na wewe. Yaani tuwe marafiki tu wa kushibana, yani niwe rafiki yako uwe rafiki yangu. Ni sawa. Hata hivyo mimi mwenyewe sitaki kukumbuka jana, maana kama mpenzi wangu Samira akijua nimemsaliti, hatunisamee kabisa. Okay, fanya hivi, tukiwa marafiki sasa na sio mke na mume. Mimi nitajiweka karibu na mamdogo ili nijue madhaifu yake, alafu wewe uendelee hivyo hivyo kumtii baba yako. Najua kama kuna siri lazima anamhusisha baba yangu, na baba yangu si mwanasheria wake, na baba moja kwa moja kwa mkewe. Kwa hiyo nikipata udhaifu wa mamdogo tutajua tu namna ya kumpata mama yako. Kweli kabisa Mwantumu, umeongea pointi. Maana mpaka hapa ninavyoongea na wewe nimetoka kumsainia baba yako dokumenti za umiliki wa nyumba yetu moja huko nje kidogo na eneo hilo. Na ni nyumba, kiwanja pamoja na gari. Nadhani hayo ndo makubaliano yao. Na sasa ni zamu ya baba yako kutimiza ahadi yake kuhakikisha mali zangu zinahamia kwa baba. Na mimi siwezi kuruhusu. Bora umenifungua ufahamu. Walikubaliana hivyo na Kato akatoka kuelekea supermarket. Huko alimnunulia Mwantumu nguo za kutosha baada ya Mwantumu kumwambia yeye anapendelea nguo za aina gani. Alimletea Mwantumu akavaa akadamshi kabisa na tayari kwa kutoka huko chumbani. Ila hakutoka siku hiyo, alikaa siku mbili, ndo siku iliyofuata walitoka kwa pamoja. Du, hadi nilichoka jamani, aliongea Mwantumu. Ulichoka nini, kukaa chumbani ama? Ndio. Alikuwa akiongea na Kato huku akiteremka ngazi kutoka kabisa nje ya jengo hilo. Lakini kwa sasa tunaenda wapi? Tunaenda kwenu ukamwone bibi yako. Mimi ni rafiki yako, lazima nikujali. Kato alimwambia huku akimfungulia mlango, na watu waliokuwepo walikuwa na furaha kuona wanajaliana, maana kwa mapenzi yao kila mtu aliamini waliumbwa kuwa pamoja. Mwantumu alijikuta akipata furaha kwa mara nyingine kwa sababu aliona kesho yake ambayo ni ng'avu akiwa na Kato. Kato aliondoa gari pale huku akiwa akaweka mziki wa polepole taratibu tu, walitembea kama dakika 50 hivi. Kato alipiga honi kwenye geti moja, geti likafunguliwa. Aliingiza gari yake na kisha akateremka. Baada ya kuteremka, Warda haraka alikuja kumkumbatia Mwantumu ambaye dada yake. Dada jamani, Warda aliongea. Mzima Warda? Ndiyo, wewe je? Mi mzima. Na bibi yangu anaendeleaje? Ni mzima tu dada. Tumehamia kwenye nyumba mpya, ni nzuri, si ndio eh? Aliongea Warda. Mwantumu akatabasamu, maana upya wa nyumba hiyo kwake yeye ni msoto. Ndio mdogo wangu. Warda alimsalimia na shemeji yake taratibu alikaribishwa ndani na mamdogo alionyesha tabasamu feki mbele ya Kato.
Waliingia ndani na kumkuta bibi akiwa amekaa kwenye sofa huku akitazama TV na mabegi pembeni. Mwantumu alimrukia bibi yake kwa mara nyingine. Bibi jamani. Mara hii Mwantumu alikuwa mwenye furaha mpaka bibi yake akamshangaa. Mbona furaha tele? Bibi, kwa sababu nimepata mbinu bibi. Aliongea, bibi yake akafurahi, akajua tu kuna jema kwa mjukuu wake. Kwa hiyo sasa na hiyo mizigo ya nini? Mwantumu alihoji. Mimi naondoka mjukuu wangu. Si unajua tena siwezani na mama yako mdogo. Atanitumia kukufanyia we mabaya kama hapo mwanzo. Na hata mwanangu nikimwambia hawezi kuniamini. Bibi aliongea, Mwantumu akapata huzuni. Jamani bibi yangu. Alimkumbatia akawa na huzuni tu, maana anafahamu huko bibi yake anaenda kuishi mwenyewe. Usijali, Pili si yupo, alafu na simu nitakuwa nakupigia. Bibi alimwambia Mwantumu. Sasa mimi mwenyewe simu sina, nilipoteza siku yenyewe. Kama mume wako kaweza kuninunulia simu mimi, hawezi kuacha kukununulia wewe. Hapo Mwantumu alitabasamu. Kwa hiyo unaenda na nani? Na mama mdogo wako. Da. Mwantumu aliwaza ila atafanya nini sasa? Waliongea mengi na mwisho waliagana na bibi yake pamoja na mdogo wake ambaye alimuaga kuwa anampeleka mama yake mkwe kisha tarejea. Mwantumu alikubaliana naye ila hakuwa akimwamini kabisa. Na wakati huo mama mdogo lengo lake halikuwa kumpeleka mama mkwe wake, ila lengo lake ni kumpelekea mama Pili mzigo wake ili wamalizane. Mwantumu na Kato waliondoka huku akiwa tayari wameshapanga ya kwao. Siku taratibu zilisogea na tayari ilitimu wiki tangu wawili hao kuoana na walikuwa wakiishi kama marafiki. Lakini hali ya Mwantumu ilizidi kuwa kikwazo, maana hakuishia kutapika tapika ovyo. Ikabidi siku inayofuata Kato ampeleke hospitali. Daktari alimchukua maelezo kamili ambayo baada ya kuelezea vyema alichukuliwa vipimo sahihi na kuambiwa asubiri majibu. Tukitoka huko mjini turejee kijijini. Huko kijijini Pili alikuwa na furaha baada ya kupata mawasiliano na Mwantumu. Walikuwa wakimaliza muda sana wanaongea na kupanga mipango pamoja. Na siku hiyo Pili alikuwa na ugeni ambao hakutarajia kama ungemfikia. Hakuwa mwingine zaidi ya mamdogo wake Mwantumu. Umefuata nini hapa? Pili alijikuta akimhoji badala ya kumkaribisha. Nimefuata nini? Jamani, hebu nikaribishe kwanza. Mamdogo aliongea kiupole, ndipo Pili akashtuka kusikia sauti ya mama yake kwa nyuma. Jamani, karibu sana mgeni. Mama Pili alimkaribisha kwa bashasha. Sasa Pili akawa hana jipya zaidi ya kupisha mlango na kumpa nafasi mama mdogo kuingia ndani. Du, ningejua ni hivi. Pili alijiongelea na kuondoka zake kabisa. Hakutaka hata kumsikia anaongea nini na mama yake kwa hasira alizokuwa nazo juu yake. Ehe, niambie sasa. Na ufanye haraka maana mimi na wewe sio marafiki. Aliongea mama Pili. Najua bibi we, ila kikubwa jua kupitia mpango wako nimefanikiwa kwa asilimia kubwa jamani. We ni hatari shoga yangu. Yaani haraka sana binti kaingia kwenye namba yangu na sasa tunafaidi matunda mimi na familia yangu. Hilo libibikize lako nimerejesha huko kwenye kibanda chake. Aliongea mama mdogo na kumfanya mama Pili atabasamu. Vipi kuhusu mali yangu? Hilo tu. Mama mdogo alifungua mkoba aliokuja nao na kutoa shuka jeupe lililotapakaa damu nyekundu na kuashiria kabisa Mwantumu alikuwa bado mpya mpya kabisa. Jambo hilo lilimpa furaha sana mama Pili na kuona sasa kijana wake atapona na mikosi yote itabaki kwa Mwantumu na hivi karibuni binti yake ataolewa. Kwa namna alivyokuwa amelitolea macho shuka hilo huku akitabasamu, ilimfanya mama mdogo ashangae hadi kuongea. Da, shoga yangu, we ni mshirikina haswa. Cheki jinsi macho alivyokutoka. Yaani utafikiri umeona dhahabu kumbe kitu chenyewe cha hovyo. Aliongea mama mdogo kisha akabana na kuachia mdomo wake na kutoa mlio wa pa. Kwako ni cha hovyo, lakini kwangu ni zaidi ya almasi na dhahabu zote duniani. Mama Pili alikumbatia shuka hilo ambalo lilimtia kichefuchefu mama mdogo. Baadaye aliondoka zake na kurejea kwa mama mkwe wake ili kesho ajiandae na safari. Tukirejea jijini Dar es Salaam, hospitali wanandoa wawili waliitwa na kwenda kusikia majibu walioandaliwa na daktari aliyemfanyia vipimo Mwantumu. Ndio daktari, sisi ni wanandoa, alijibu Kato. Da, vizuri, japo mnaonekana ni wanandoa wachanga sana na imani ndoa yenu haina muda mrefu sana. Waliangaliana na kuonyeshana tabasamu. Okay, Nisiwachoshe, ila kiukweli hongereni sana. Yaani namaanisha hongereni sana Bwana Kato. Mkeo ni mjamzito, kiufupi ni hivyo. Ndio maana hali ya kutapika, kusinzia, kuchoka haimwishi, ni kwa sababu hiyo. Na bado dalili nyingine zitazidi kujitokeza, kikubwa uwe mwelewa tu. Aliongea daktari huyo na kuwafanya wapigwe na butwa. Nafahamu mnashangaa kwa sababu ni ujauzito wa kwanza kwa mkeo. Ila kiukweli ni mwezi sasa, namaanisha ujauzito wako una takriban mwezi mmoja. Hapo ndo aliwachosha wote, sio Mwantumu wala Kato. Wote walibaki hewani, hawamuelewi vyema daktari. Ila mwisho ilibidi wajifanye hawana hatia na kumpa ushirikiano wa kumsikiliza. Lakini kwa Mwantumu alikuwa na hofu kidogo, akifahamu kabisa ujauzito huo bila shaka utakuwa wa Faris. Na Kato alibaki na maswali, maana alimkuta Mwantumu akiwa bikra. Sasa iweje awe mjamzito wa mwezi mmoja ili hali wao wana wiki moja tu katika ndoa yao? Hatimaye waliachana na daktari, kisha wakarejea kwenye gari, huku kila mmoja alikuwa akaangalia upande wake akiwa na mawazo debe. Baadaye Kato akaona isiyo shida, ngoja kwanza afike nyumbani ndo ajue mwafaka. Aliwasha gari na kuiondoa eneo lile, moja kwa moja aliongoza njia mpaka nyumbani kwao. Huko alifika ndani, kila mmoja akajiweka eneo lake, huku Mwantumu akiwa mwenye mawazo zaidi. Ilibidi Kato amsogelee, kisha akakaa pembeni yake na kumuuliza, Mwantumu, ilikuwaje? Mwantumu alimjibu haraka tofauti na alivyotegemea. Itabidi nikupe upande wa pili wa Farisi kabla hatujapendana. Alikuwa akinichukia sana kwa sababu hata mimi nimuonyesha chuki. Siku moja ambayo sitamani hata kukumbuka tarehe yake, alimtuma mdogo wake wa kike aje kuniita. Nikakutana na Faris kimya kimya bila kufahamu naenda kukutana naye. Sasa lake lilikuwa ni moja tu, anikomoe, na alikuwa na tabia mbaya kabla hajabadilika na kuwa mtu mwema. Alikuwa katili sana, na hapo ndipo alipoweza kunikamata ndani ya chumba chake. Moja kwa moja akanibaka kama binti, na nilijaribu kadiri niwezavyo kujikomboa kutoka kwake, lakini haikuwezekana kwa sababu alikuwa na nguvu nyingi kuzidi mimi. Alifanikiwa kunibaka. Baada ya kunibaka nilipoteza fahamu na utu ukamjia, akajikuta anajutia alichokifanya. Hapo ndipo mdogo wake alitokea na kumpa mpango wa pili, ambapo alimshawishi waniwekee bikra bandia ili nisimsanukie Farisi. Kisha wakanipa dawa ya kupoteza kumbukumbu. Kweli nilipoamka sikukumbuka kitu na tayari nilikuwa bikra tena kwa mara ya pili. Hivyo nisingehisi kama nimebakwa. Sasa wewe ilikuwaje ukajua? Swali zuri Kato. Kama nilivyokuambia, Farisi alijikuta akijuta kwa alichonifanyia. Hivyo akawa anajishtukia kila akiniona. Kiufupi alianza kunipenda na hapo akaona kuna haja ya kuniambia ukweli. Na kulingana na wasiwasi aliokuwa nao, nikajikuta na mashaka makubwa na yeye. Nikaanza kumfuatilia. Mungu si athumani, nikawakuta anaongea na ndugu yake akiwa ameshikilia pointi yake ya kuja kuniambia ukweli. Ndio nikaa nimeujua ukweli hapo. Kato alijikuta akicheka sana kisha akaongea. Ndio maana sikutumia nguvu nyingi sana kukuvunja ubikra wako. Kumbe ilikuwa ni bandia. Ah, jamani. Samahani, sikuwa na namna na nisingeweza kuambia. Usijali. Hata hivyo wewe sio halali yangu. Mimi halali yangu yupo na tayari nimeshafanya yangu. Na Faris kwake wewe ndio fahari yake. Mwantumu alitabasamu na kumkumbatia Kato, ila akakumbuka bado ana kiumbe. Sasa vipi kuhusu huyu mtoto Kato? Kufurahi kuwa naye? Hiyo ni alama ya mapenzi yenu. Tena wewe na Faris. Kwa hiyo unafaa kufurahi. Hata hivyo si baada ya hapo utaenda kwake. Kwa hiyo usiwaze, mimi nitakusimamia. Kato, asante sana jamani. Kato, sikutegemea kama utakuwa mwema kiasi hiki. Asante sana Kato. Mwantumu alijikuta hata machozi yakimtoka na kumpa Kato kazi ya kumbembeleza na kumfuta machozi. Upande wa Faris akiwa ofisini kwake baada ya kutoka kwenye kikao, alikaa kwenye kiti na bahati mbaya akahisi maumivu kwenye mkono wake, mahali ambapo alikuwa na alama ya jeraha aliyosababishwa na Mwantumu siku yenyewe akiwa anataka kumbaka. Alikaa na kuangalia nini kimemchoma. Ilikuwa ni kalamu ilitegeshwa vibaya. Taratibu alichomoa na kuangalia mahali alipo na kovu. Akajikuta akimkumbuka tena Mwantumu. Kiukweli taswira ya Mwantumu ilishindwa kumtoka. Utakuwa wapi Mwantumu? Mbona sipati hata alama ya uwepo wako?
Alijiuliza Faris, ndipo akakumbuka kuna mdogo wake Haji ambaye yupo karibu sana na Pili, rafiki wa karibu wa Mwantumu. Alichukua simu akampigia Haji. Alikuwa na kazi nyingi sana ofisini kwake, hivyo hakuweza kuiona simu maana aliweka silent kwa sababu alikuwa kwenye kikao. Faris alipoona Haji apokei, alipotezea, ndipo akaingia Sophie ofisini mwake. Bosi, samani, naomba kuingia maana nimegonga hodi sana alafu hata utoe jibu. Ah, Sophie, wewe ingia tu usiwaze sana. Alifika Sophie akiwa anatabasamu kisha akamwekea mafaili kadhaa mezani kwake. Faris aliangalia kwa makini, akawa anarekebisha kwenye makosa, ila akiwa biza na kazi, Sophie alipeleka mkono wake hadi kwenye mkono wa Faris, akamgusa mguso fulani hivi wa mahaba. Faris akajikuta akiinua macho kumwangalia. Sophie alijishtukia, akakaa vizuri kisha akaongea. Nilikuwa nalishangaa jeraha lako, kumbe tayari ulipona na sasa umebaki na kovu. Aliongea huku akiona aibu. Kwa hiyo unatakaje? Bosi, kikweli mimi sipendi tu kukuona ukiwa na makovu. Kama utojali nikuletee dawa ya kuondoa makovu ili kovu hili liishe ubaki kama awali. Aliongea Sophie akizidi kulegeza sauti na macho. Lakini Faris macho yake yarejea kwenye kovu lake kisha akasema, ni vizuri kwa sababu umeniwazia mema. Ila katika haya maisha hakuna binadamu aliyewahi kupenda kovu mwilini mwake. Ila mimi ni tofauti kidogo. Nimejikuta nalipenda sana ile kovu. Yaani huniambii chochote kuhusu ile kovu. Faris aliongea kwa hisia hadi Sophie akamshangaa. Sawa bosi, malizia kazi niende. Aliongea Sophie baada ya kuhisi kama kuna mtu bosi wake anamwazia. Faris aliendelea na kazi, mwisho akampatia Sophie makabrasha akaondoka zake. Muda ulisogea, sasa ni jioni, wakati ambapo ulikuwa mzuri sana kwa Mapili. Taratibu aliongoza njia mpaka kwa mtaalamu wake ambaye alimpokea kama kawaida yake. Alipofika huko hakuwa na mengi ya kuongea zaidi ya tabasamu tu, kisha akampatia mganga shuka la Mwantumu. Kweli kabisa hii ni yenyewe hii, aliongea mganga. Ndio mganga, si unajua mimi tena sinaga kufeli katika mambo yangu. Nakuelewa, wewe ni miongoni mwa wateja wangu bora zaidi. Yaani nafurahi sana kukupata wewe kama mteja wangu. Upo makini sana na unazidi kujipa nafasi kwa mizimu. Hapo Mama Pili alitabasamu. Sasa hapo mganga, mwanangu hatakuwa hatarini kabisa, si ndio? Uhakika na balaa lote atabaki nalo mwenye hii damu. Ilikuwa ni furaha na kicheko kwa wawili hao, mganga pamoja na Mapili. Walianza kujipongeza kwa furaha kwa kilichopo hapo mbele. Na mganga alianza kufanya makeke yake na kumfanya Mama Pili aamini kabisa kamalizana na shida zote. Sasa ataishi kwa amani yeye na watoto wake, huku mabalaa yakimpata Mwantumu pekee. Bila kujua kwamba hapo damu iliyoenda sio ya kwanza, bali ni damu ya Mwantumu. Sawa, lakini kwa mara ya pili na kwa bikra bandia. Sasa kuna wakati Mungu anaweza akakuletea tatizo na kujikuta ukimlaumu sana, ukihisi amekutenga, maana hujamkosea kiasi cha kuadhibiwa hivyo. Kumbe anakuepusha na hatari kubwa zaidi mbele yako na anakusafishia njia ili kuifikia furaha ya maisha yako daima. Basi Mama Pili alirejea kwake akiwa ni mtu mwenye furaha sana, mpaka binti yake akamshangaa. Mama, kuna nini? Mbona tabasamu tele? Pili alihoji huku akiacha tabasamu kuifurahia furaha mamake. Kwa sababu sielewi yani. Nahisi kama furaha yangu tu itatimizwa hivi punde. Kweli kabisa mama. Na wiki ijayo jiandae kupokea taarifa njema mama yangu. Pili alimwambia mama yake, akashangilia kupita kiasi. Jamani, siamini mimi, neema njema zinakuja mapema kuliko nilivyofikiria. Jamani jamani, uru, shangwe leo jamani. Mama Pili alikuwa akifurahi huku akimzungusha binti yake aliyekuwa akicheka kwa furaha, maana sasa ndoto ya mama yake inakwenda kutimia. Ila hakumwambia mama yake kama hivi sasa anawasiliana na Mwantumu. Upande wa Haji, majira ya usiku alitazama simu yake akakutana miss call ya kaka yake, ikabidi ampigie simu ili amsikie. Halo? Bro, ulinitafuta, nilikuwa busy sana kwa hiyo sikuweza kushika simu yako. Aliongea Haji. Nilitaka tu nikuulize kuhusu mchumba wako Pili kama anawasiliana na Mwantumu. Faris alihoji na kumfanya Haji aumie sana, maana taarifa za Mwantumu kuolewa na kumwacha Mataa tayari anazo, lakini anaona bado kaka yake anateseka na binti huyo. Ndio bro, nitakuulizia kwa Pili kama ana taarifa zozote kwa sasa.
Ila ningeomba utulie kwanza, huna haja ya kujichosha kumtafuta Mwantumu ambaye alikuacha angani bila tegemezi. Haji alimwambia kaka yake kama ushauri. Hapana Haji, Mwantumu hakuniacha kwa kusudia, na natambua huko alipo atakuwa akiteseka sana. Haji baada ya kuona kaka yake akiteseka kwa penzi la Mwantumu, hakuwa na haja ya kulazimisha ijulikane. Aliamua kunyamaza tu na kutafuta mada nyingine tofauti na hiyo. Siku taratibu zilianza kusogea na wiki hatimaye miezi ilisogea, maisha yakiendelea. Katika kipindi hicho Haji na Pili waliweza kuoana na kuhalalishwa kabisa kwa kuitwa mke na mume, huku Faris akiwa bado yupo single na hakutaka kuoa mwanamke mwingine, japo Sophie alijaribu kuweka ukaribu naye, lakini Faris alikuwa akimkwepa na kuamini ipo siku Mwantumu atarejea mikononi mwake tena. Kwa Mwantumu alikuwa ni mwenye furaha sana, maana aliishi na Kato kama rafiki yake kabisa. Tena Kato alibeba jukumu la kufuatilia ujauzito ule kama wa kwake na kuanza kumpeleka Mwantumu kliniki kabisa. Kadri muda ulivyozidi kwenda ndivyo hivyo taratibu walizidi kupata mbinu na namna gani wawaangushe maadui zao ambao ni baba zao. Huku baba yake Kato alikuwa akifurahi kuona Kato anayefurahia ndoa na hivi karibuni atapata mjukuu ambaye ni mtoto wa Kato. Kumbe wala sio kweli. Hivyo alijua anaweza pata kile alichotaka kupitia Kato. Ni miezi 4 sasa ilikata. Ujauzito wa Mwantumu ulitokeza kabisa, ikawa rahisi kwa kila mmoja kuona. Majira ya jioni alikuwa njiani kwenye gari yake akiwa na rafiki wa Kato, yani Kevin. Walikuwa wakielekea kwao na Mwantumu, yani nyumbani kwa baba yake. Kevin alikuwa akiendesha gari huku akimtazama Mwantumu kisura chake alivyo mrembo ukilinganisha na maisha anayoishi sasa hivi ni ya kifahari, hivyo anazidi kunawili. Kevin alijikuta kitabasamu tu. Mwantumu alimuona ikabidi aoji ni kipi hicho kinamfurahisha shemeji yake hadi anatabasamu bila utaratibu maalum. Unajua shemeji, rafiki yangu Kato ana bahati sana kukupata wewe. Yaani huko mzuri, mpole, una heshima na ni mtiifu pia na imani, yani anajivunia uwepo wako. Kevin nawe, Ni kawaida ya wanawake wa kondoa, ndivyo tulivyoumbwa jamani. Kwa hilo tunajivunia na kumshukuru Mungu. Ni kweli, lakini sio wote wana moyo kama wa kwako. Warangi ni wazuri kweli, ni wazuri sana, lakini wengi wao wana roho mbaya sana. Yaani hii wana roho ya choyo. Sio Warangi tu, ni kutokana na moyo wa mtu. Hivyo basi tusiwahukumu Warangi. Sawa, najua utawatetea kwa sababu ni ndugu zako, ila kiukweli wewe ni wa pekee, ndio maana Kato hawezi kukuacha. Safari yao ilikuwa na hadithi za hapa na pale ambazo ziliwasaidia mpaka kufika kwao Mwantumu. Waliingia ndani na Mwantumu akawakaribisha vizuri tu na wadogo zake ambao aliwakuta peke yao. Shemeji, mimi naondoka basi, maana inabidi nimwahi Kato ofisini. Aliongea Kevin na kuondoka zake, maana Mwantumu hakumpinga. Oh, Sefu, mamdogo yuko wapi? Da Mwantumu, baba na mama wametoana auti. Alijibu Sefu, ikamfanya Warda tabasamu na kumkanya Sefu. We Sefu, huoni hata aibu? Kwani uongo si kweli? Wana tabia kutoana auti jioni na kutoacha wenyewe hapa. Yaani hawajawahi kuwaza hata siku moja, basi na sisi watutoe auti. Mwantumu alitabasamu na kuendelea kubaki hapo. Amekuja kama mtembezi, lakini hilo halikuwa lengo lake. Warda akiwa jikoni kumwandalia juisi Mwantumu, Mwantumu alimwagiza Sefu dukani na tayari giza lilianza kuingia. Sefu hakuwa na kipingamizi, aliondoka kwenda kununua alichoagizwa na dada yake. Alipofika nje ya fence alikutana na Kevin akiwa kwenye gari, ila bado hajaondoka. Sefu kwa kuwa alimfahamu alijikuta akimsemesha. Shem Kevin, bado uko hapa? Ndio, unaenda wapi? Da Mwantumu kaniagiza dukani. Okay, mimi nilikuwa nawaza kwenda kucheza game, namaanisha kwenye bonanza. Oh, I say, napenda jamani, twende basi wote. Aliongea Sefu. Wewe si umeagizwa? Ndio, lakini usijali. Ingia kwenye gari nikupeleke, alafu nitawahi kukurudisha. Sefu baada ya kuambiwa hivyo hakuchelewa, haraka sana aliingia kwenye gari na safari ikageuka, sio dukani tena, ni kwenye bonanza. Majira yalikatika, hatimaye mama mdogo na mumewe warejea nyumbani na ni usiku sasa. Walimkuta Mwantumu na Warda wakiwa wanaangalia TV. Mama mdogo alishangazwa na uwepo wa Mwantumu, lakini hakujali sana maana ni kwao. Mwantumu aliwasalimia wazazi wake hao ambao waliitikia, ila hawakuonyesha furaha kwa ujio wake, haswa mama yake mdogo. Mwantumu alilitambua hilo ila hakujali. Walikaa kama nusu saa, mama mdogo akawa hamuoni Sefu, ikabidi aoje. Wewe Warda, kaka yako yuko wapi? Mama, kaka Sefu ameagizwa dukani toka saa 12:30 mpaka saa 2 hajarejea. Nahisi atakuwa kwenye bonanza huyo. Mpaka sasa hivi? Na ni nani amemwagiza? Ni mimi mama mdogo, ila sikujua kama mdogo wangu analelewa vibaya hadi akiagizwa anapitiliza kwingine. Alijibu Mwantumu kwa dharau na kubadili channel. Mama mdogo alikasirika kwa jibu hilo, akataka kuja juu ila mume wake akamzuia. Huoni ni mjamzito huyo? Itakuwa tu tumbo lake ndio limemchanganya. Mume wake alimjibu hivyo akawa katulia. Mwantumu hakujali hata, aliendelea kuangalia TV na muda ulisogea sana mpaka saa 4:30 hapo mama mdogo akapata kichaa. Baba Sefu, hapana. Mwanangu hawezi kuchelewa hivi. Hebu twende basi anakoendaga huko ili nijue alipo. Mamdogo aliongea akiwa na hofu, wakati huo Warda tayari kalala na Mwantumu bado alikuwa anaangalia TV. Sawa, mimi mwenyewe nimeingiwa na hofu. Au Mwantumu unajua alipo? Babake alimhoji. Nafahamu unipendi kama mwanao, lakini usifikie hatua ya kunihisi mimi nimerithi ushetani wako. Mwantumu alijibu, baba yake akachukia, ila akaamua kumpotezea kwa sababu ni mjamzito. Walitoka nje ili wakamtafute mtoto wao mpendwa. Mwantumu akawa amebaki sebuleni na tabasamu tu. Walijiweka kwenye gari, maisha yao kwa sasa yanang'aa, na mlinzi wao alifungua geti tayari kwa wao kutoka. Ila walipotaka kutoka, wakati huo kuna gari nyingine iliingia. Hakuwa mwingine bali alikuwa ni Kevin akiwa akaambatana na Sefu mwenyewe. Tena Sefu mwenyewe alikuwa tu anatabasamu tele usoni mwake. Ilibidi mamdogo na mumewe wagairishe safari yao, wakarudisha na gari yao, kisha wakamrejea Sefu aliyeteremka kwenye gari akiwa na hofu baada ya kuona wazazi wake mbele yake. Kisha Kevin akateremka na kuwasalimia. Haina haja ya salamu yako. Ulimpeleka wapi mwanangu? Mamdogo alihoji. Mimi tena? Yaani nimewasaidia kumleta hapa kwao na ni usiku, alikuwa ameenda kwenye bonanza, alafu bado unaonekana mbaya. Jamani dunia hii. Usijifanye unajua kuongea sana. Mwanangu hajawahi kukawia kurudi kiasi hiki hata akiwa wapi. Mamdogo alikuja juu huku Kevin akionyesha dharau za live. We mwanamke vipi? Yaani usingekuwa mama mkwe, hey, ningekuvunjia heshima. Huyu mwanao mimi nilikuwa nenda zangu kwenye bonanza akaniganda, sasa nimeenda naye na haikupita hata nusu saa nikamrejesha kwa sababu mimi nilikuwa na safari zangu na nilikuwa natoka safari zangu nipitie kwa rafiki yangu mchezesha game. Sasa nikamkuta nikaona nimlete, afu unaniletea uchuro tu tena. Hebu jiangalie sana bwana. Aliongea Kevin akiwa serious. We kijana, hebu naomba unyamaze. Mamdogo aliongea kwa hasira na kuinua mkono wake ampige Kevin. Mume wake akamdaka. Mke wangu, hebu acha hasira basi. Mwenye makosa hapa sio huyu kijana, bali ni mwanao. Hebu muulize bwana. Eti Sefu, anachoongea huyu kijana ni kweli? Ndio baba, ni kweli nilienda naye lakini alinirudisha, ila kwa kuwa mchezo ulinogea nikarudi tena kule. Hapo mamdogo mdomo ulimshuka, akashindwa afanye nini. Kevin hakutaka kuongea mengi, bali aliwasha gari yake na kusepa, akawaacha na vurugu zao. Wakati wakiendelea, Mwantumu alikuwa akiona huku tabasamu likimjia usoni, kisha akajisemea, Part 1 imeisha, bado part 2. Mwanangu, utanisamee kwa muda. Alijisemea Mwantumu kisha akazima TV na kwenda kulala. Asubuhi kulipambazuka, Mwantumu alilala mpaka saa 4:30 ndo aliamka kutokana na usingizi. Taratibu alijinyosha na kuelekea bafuni kuoga na kupiga mswaki. Alikuwa akitema makohozi kwa nguvu huku mlango wa bafuni akiwa akauacha wazi pamoja na mlango wa chumbani. Na alifanya hivyo makusudi tu ili amkere mama mdogo wake, na alitambua kabisa kwa wakati huo lazima baba yake hayupo nyumbani. Mama mdogo akiwa jikoni alikuwa mwenye hasira sana, maana alikuwa akisikia namna Mwantumu anavyosukutua na kukohoa kwa nguvu huku akitema makohozi. Na jamani, huyu binti ni laana jamani. Ndio maana alipozaliwa mama lake likafa. Alinena mamdogo na kuzidi kuandaa kifungua kinywa kwa ajili ya mama kijacho. Alitenga mezani na baada ya muda Mwantumu aliwasili mezani kisha akaangalia chai. Na hofu kusije kuwa na sumu au nikajipikie mwenyewe. Mwantumu aliongea. He? Mimi nikupatie sumu ili iweje? Mamdogo alijibu. Ili iweje? Kwani sijui kama una chuki na mimi? Mwantumu alijibu kisha akamwambia, Unajua mamdogo, mimi siwezi kunywa chai bila limao. Na hapa nilipo nimechoka hatari. Hebu kaniletee limao basi kama kweli unanijali. Muone. Mamdogo alisonya na kuinuka kufata limao. Hampendi, lakini kama akimwendea vibaya anaweza kupoteza shilingi ndani ya choo. Wakati mamdogo katoka, Mwantumu kuna karatasi alitoa kwenye maziwa yake, yani alitoa kwenye sidilia. Kisha akanyunyuzia ungaunga uliotoka kwenye karatasi ile kwenye kitafunio na haraka akainuka akatupa karatasi kwenye dustbin la uchafu, akarudi kukaa alipokuwa. Mamdogo alirejea na limao mkononi kisha akampatia na kukaa. Da, asante sana. Hapo na uhakika hakuna sumu maana unaonesha kunijali. Mwantumu aliongea na kuanza kunyunyuzia limao kwenye chai. Akajiandaa kuanza kula. Kabla hajala, mlango ulisikika ukigongwa. Da, nani tena huyo? Watu wanajiandaa na ulaji jamani. Mwantumu aliongea huku mama mdogo wake akimwangalia na kuinuka kwenda kufungua. Shikamoo mama mkwe. Ni sauti ya Kato mlangoni ilisikika. Mwantumu alisikia na kutabasamu, kisha akala kitafunio chake na kunywa chai taratibu. Alifika Kato na kumsalimia kwa busu shavuni. Mwantumu alionekana kuwa na upendo sana na mumewe hadi mama mdogo akakasirika. Jamani, karibu mkwe. Ngoja nikuandalie chai maana umekuja ghafla sana, sikuwa na taarifa. Aliongea mama mdogo. Hapana mama, haina haja. Si unajua tena ugonjwa wangu. Yaani ikitimu asubuhi tu sijamuona mke wangu na kijacho wangu. Kazi haziendi kabisa. Ndio sababu nimekuja. Alijibu Kato huku akimwangalia Mwantumu aliyekuwa akila huku anatabasamu. Da, hongera sana, upendo huu jamani. Mamdogo alijibu kinafiki. Mwantumu alikula chakula chote alichoandaliwa pamoja na chai huku mamdogo akiwa anamshangaa. Mwantumu, hata kumkaribisha mumeo? Mamdogo alijifanya anauliza kwa kujali. Huko atokako kwani ajala? Alijibu Mwantumu na kumwaminisha mamdogo kuwa Mwantumu mimba yake imempeleka kwenye dharau na jeuri. Ah, jamani nimeshiba mamdogo. Asante kwa msosi. Mume wangu, karibu kwetu. Wote walicheka haswa Kato ambaye aliona yani baada ya Mwantumu kushiba ndo anamkaribisha. Ila ghafla wakiwa hawaelewi mbili wala tatu, Mwantumu alishika tumbo lake na kuanza kuhema kwa nguvu. Kitendo hicho cha ghafla kilimshtua sana mamdogo na Kato ambaye haraka aliinuka na kumkimbilia Mwantumu huku akimuita. Kipenzi, kuna nini? Kato, Kato mwanangu jamani, sijui nini kimetokea. Mwana, mwana. Mwantumu alishindwa kuongea. Sana sana tu alikata moto. Kato alihisi kuvurugwa akili. Mamdogo ndo kabisa, kwa sababu ni mama yake wa kambo. Hapo alijua kama kitamkuta kitu Mwantumu basi ameisha. Itajulikana yeye ndo sababu hata kama usiki. Jamani, amekutwa nini mke wangu? Kato alihoji kwa hasira akiwa akamwangalia mamdogo ambaye alibaki kujishikashika haelewi kinachoendelea. Je, unahisi nini kitafuata? Mwantumu jamani ana akili kweli? Sasa ndo kafanya nini? Na ile dawa aliyonyunyuzia aliweka kwa ajili yake ama kwa ajili ya mamdogo? Hii ni sehemu ya 6 ya simulizi nzuri itwayo Mwanamke Panzi, na ndipo tunapoishia hapa. Tukutane katika sehemu ya 7 kufahamu mengi zaidi yaliyoendelea mara baada ya kisanga hicho. Kumbuka niliyekusimulia simulizi hii ni mimi Lucas Lumbas kutoka hapa Simulizi Mix. Bye bye.